Green
The
You,
snake,
way na yeye
by the time you
mumwite nini?
afili hivyo.
hear that memo in your head, you're gonna be like,
If you meet Steve
Jenifa
okay,
Nice in real life, Auka.
vile Steve alikuja
my
If you meet Steve
Kenya, si mlienda mkalea
opponent had that a weapon that I
Nice in real life, if you meet Steve Nice in real life,
mkitaka kumuibia. Akakuja akakuita hapo kuna miguu refu, ulikuwa mwizi. Takataka unakuja kuniambia. Wewe sasa ni mtu wa kuja kuniambia. Kuna kitu yako nimeikula. Hizo baa mnakamata usiku na mchana mnalipa mapolisi Kenya. Hizo ndio mko na akili. Hati mnaniweza mko na business.
Ngoja Geoffrey, comment section andika hapo, comment section.
Wewe unajua huyo mwanaume pale aliniingiza kwa simu. Au wacha nikwambie.
Comment section andika hapo chini.
no, Steve Nice is not a nice
Huyu chali watu walikuwa nafikiria yani amenisaidia. Alitoka US, mimi ndio nimpea do. Mimi ndio nilibuki hoteli. Mpaka atoke Germany. Watu wakaanza kusema ati Steve amenisaidia.
Auka, Steve Nice.
Steve, si mimi ndio nimlipia hoteli sio? Yeah. Si ni mimi nilimpea pesa kwa club VIP alipia asiniaibishe kwa watu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Eh?
Guys,
Nabiro ka wuoyo kodi, an ok abiro ka wuoyo gi jogi.
ngoja guys, kama sijakuweka big screen ukiongea na kudrop, mimi ndio na kudrop mimi sasa. So if you can't adhere to the rules of the conversation, I'll drop you. Okay. Number two, meanwhile, we are all here for a solution. We are not here for threats and all that. No, acha kutishia watu. We know what TikTok has done to so many people wamepoteza job zao juu ya watu wa TikTok, you know? And I'm personally, I'm shocked you've been following this thing since 2020. That's a long time. You know, you've been following Steve and all that since today we are in 2025, you know. So if we are here, tunyamaze tusikie.
I've done my homework.
Okay. So let me ask you, what type of, was you just a whistleblower or you attached videos of this guy and all that?
Actually, if you are in aviation, whistleblower, we don't use that term. Nobody uses that term because it's so condescending and disrespectful. It's called you see something, you say something.
Okay.
And it's a no fault free reporting pledge that we all have with each other. It's with the aviation, it's with the immigration, it's with the police, it's with the firefighters, it's with the first responders, it's with all of us. You see something, you say something.
So ndio nasema, so you sent to the investigate whatever videos of Steve or like, oh, I just woke up and reported.
Actually, I don't have to send any videos. It's the federal government. They have access to it.
Well.
Niulize swali niangushe.
Haya, Jennifer, endelea.
Hebu nikuulize huyu, let me use the right one. This lady said that alijua Steve 2020. Eh? How many years down the line? Mpaka saa hii ndo akaenda kumripotia kazi yake. What happened from 2020 up to date? Enye akaenda kumripotia kazi.
I've already warned him, if you paid fucking attention, you will realize that anytime I'm there, well, you know what?
Why you using vulgar language? I think
Fuck you. I'm talking to Auka, not you. Not you.
Mbona ananitukana Auka?
Ngoja.
Fuck you. I'm not talking to you.
Auka, please respect each other.
I'm here for Auka, not you.
I think Mini Boy should also respect everyone's question.
Well, respect me and don't address me because I'm not here for you.
So wait, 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 Minwoi.
Hapa sio kwako.
Since 2020, ukifuatilia Steve up to now, has Steve ever been involved in any air traffic accident or anything?
He has been violating many FARs.
Okay, the question is, since 2020 ukianza kumfuatilia, je, Steve amewahi fanya accident?
I don't have access to his files. I don't know if he's been audited before, but the big question is the fact that he's been halted. That should make you all answer yourselves.
No, niliuliza swali yangu ni Auka, listen, listen carefully.
Swali yako kaulize Agent Rax.
Ask you be mean.
I respect that it's Mini Boy should respect everyone else's
Agent Tana, go ask Agent
Nimeuliza, you've
question.
Tana Rax.
known Steve, you've known Steve, you've known Steve since 2020. Now it's 2021.
And he misbehaves. He misbehaves. He misbehaves. And I've already warned him many times.
Kwani saizi amepatikana na makosa sahi?
Mimi sikumpata, uliza FBI.
So nani, Minue, my question is yes.
Also, Auka, just to say something. Also, we have to understand that hajapatikana na makosa yoyote. It's just that this lady has just written a letter and it's just under the protocol that the investigation has to be done, but hajapatikana na any makosa by now. So let's not say that amepatikana na makosa the way she's saying, because she just wrote a letter, sent a letter.
Time yangu ni saa ngapi?
Now it's just under investigation. Now it's for them to decide whether whatever she's written is true or not.
Okay. Doro.
Mimi sitaki kutukanwa. Mimi nitaongea kutoka kwa nanyenyekea. Nitaongea kutoka kwa upande ya wapanguzaji matako kama mimi. Sasa let me tell you, Minwoi, sisi wapanguzaji
Mwiti ni kombe, wewe ni kombe.
matako Doro, tukiripotiwa ati client amegwarwa kwa matako, tutasimamishwa kazi wafanye investigation. So hiyo ni normal, imaanisha ati ni sisi tuligwara huyo patient matako.
Yeah, then why are you guys rocking my ass? You know it's normal procedure.
Nyamaza, nyamaza, nataka kuongea kitu ingine.
Why are you guys rocking my ass over it?
Sasa kitu ingine nataka kukwambia wewe, juzi unasema tumeku sexually abuse hapa, na juzi kwa platform ya Boscan tulikuwa watu 4000. Ulipanua huyo hiyo kitu yako hapo chini, uko mweusi huko chini, ukatuonyesha. That was sexually abusing 4000 people. Shame on you. I know you're listening, hata kama umeshuka. Shame on you, na uache ujinga unatuletea hapa. Unasema ati Steve umemjua tangu 2020. Si wewe ndio ulitudanganya juzi ati Steve amekuja America 2019 na Steve alikuja hapa 2006. Sasa umesahau kwani Steve alikuja hapa akakuwa pilot the following year? Shame on you. Those lies zote zitakurudia. Steve will win this in the name of God. Na wewe ujinga yote yenye unafanya kuharibia wenzako itakurudia. Na wewe kwanza, wewe ndio mlevi. You're drunk 22 hours out of 24.
Amen.
Na wewe ni makanga wa ndege. Utapatia watu hata sumu wako kwa ndege sasa ile unakusana. Shame on you. Wacha mambo ya Steve iishe. Tutahakikisha wewe yako imeisha. Kwa heri, wacha nishuke.
Ako huyo Salamanda shawi.
Steve is a veteran, I think alikuwa kwa army.
Na kuna mtu kwa comment section amesema nikuite mchawi.
Huyo Salamanda kwa wapi? Mchawi.
Auka ali
Hata ukitoroka wewe ni mchawi wewe, roho kama roho mbaya. Roho chafu wewe Minuoyi, sijui Minuoyi. Mtu mgani unaenda kuharibia mwenzako mboka? Saitan, mchawi, witch, guys, ashikwe. Choma mchawi. Hiyo ni tabia mbaya sana, roho mbaya. Ati juu ulinyimwa, ati juu ulinyimwa kudate. Kwenda. Wewe Minuoyi unakuja kutishia watu. Simukanyege humu. Charazeni huyu. Wewe kazi anafanya kazi gani mtuambie email? Tusijui hiyo FF.
ni nani? Ni flight attendant.
Anafanya kazi gani pia tutume email huko kwake? Yeye kazi yake ni kulewalewa.
Ni flight attendant.
Witi last time
Ni
Flight attendant.
tulikuwa na Big Daddy tukiongelelea venye
makanga wa ndege mwiti.
Ni makanga.
Big Daddy alikuwa anasema apatiwe insurance ya health.
Ni makanga.
Alisema anafanya kwa health insurance sector. Alisema she was a former
Kwende ni makanga wa
Na pia ni
flight attendant.
ndege, yeye anakuserve soda.
CNA. No, ni CNA na ni flight attendant.
Alisema she was a former flight attendant. Yes, right now she work in healthcare. Huko kwa insurance sector, and I'm gonna know which one. Nonsense.
Lakini unajua tukishout hivi hatusaidii. Actually, if we rally up na kuandika barua, Auka alisema, "Do you wanna talk to the agent?"
Hebu kaangalie vile kanaka
Ungekubali akuletee huyo agent.
Mimi huyu agent, mimi sitaki.
Salamanda.
Mwiti, wewe Mwiti,
Makanga wa ndege.
Unakaa Salamanda.
kwanza enda kwanza wewe kwenda huko, enda huko.
Mimi don't dare address me, sweetheart.
Mimi sio sweetheart wako, kwani babako huwa ananitomba.
Listen. Kwanza, first and foremost, I am very pretty than you, sweetheart.
Babako anitomba. Vile wewe ni mfupi, wewe ni mfupi kama kwenda huko.
Umekunjana, mamangu ako better than you. Umekunjana uso na uko USA, una skincare routine, sweetie.
Yeah, ambia babako akuja nimwagie kwa uso nikuwe na skincare routine.
Sweetie, mimi usijaribu kuniaddress, acha nikae vizuri. Unasikia? Fungua macho vizuri. Unasikia? Unaona vile umekunjana, unakaa nyoka, unakaa ngozi ya makende.
Ambia babako animwagie.
You too, takataka, you too. You too.
Imagine tukijam hivyo, huyu dem
Mimi don't dare address me. Mimi ni baby girl. Niko na
Thank you,
ameshafanya the damage.
skincare routine na niko Kenya.
Mwiti.
Basi enda ufirwe mkundu.
Wewe ona venye ngozi yako umekunjana kama ngozi ya makende, roho mbaya, sura mbaya.
Huyo NBY yako hiyo kidole yako.
Hakunaga watu wako na sura mzuri, wako na roho mzuri. Sura mbaya kama hii yako ndio zinakuwa tu na roho mbaya.
Shauri yako, endelea, endelea.
Hebu jiangalie, shame on you. Imagine unaenda kuandika mabarua watu wengine wa nini, kwenda leo kidole yako. Ona venye kidole umekunjana uso.
Umekunjana uso kama nini? Wewe yani wewe ni mnyanya mkongwe.
Sasa umeshindwa kutafuta
She has bad manners, this woman,
Mshosho.
content, umekuja kutafuta content na
and she's here reporting other
Mshosho.
mimi.
people. You have really, really bad manners for your age.
Kwenda hakuna content tunatafuta, tunakwambia ukweli, acha roho mbaya, saitani.
Natafuta content. Tafuta content.
Content gani nakutafutia sasa wewe?
Imagine
Uko na nini ya content sasa?
Si umekuja hapa kutafuta content, tafuta basi.
Uko na nini ya content? Badala nitafutia uka content na kutafutia content.
Many content Awanda. Many content. Ikelo na jomwa tiendi kae ginang'o auka.
Badala nitafutia uka ama wa celebrity wako hapo na kutafutia wewe. Wewe mtu unatafutanga attention kila wakati.
Mae gimomiyo ikelo na ka tiende kaka giran jomoran.
Wewe unakutafutia nini content sasa wewe?
Hmm? Gibiro kae gikelo kela koa gimanyo ang'o gi content nikech koro antiere ka.
Na hizo miguu zako kama hockey stick. Ndio nakwambia punguza roho mbaya. Acha kuwa na roho mbaya baby girl.
Mano wachni Mwiti, mano wachni gi sing'are ni mobaro ji oko go Wanda, mano gima ibiro nyisa obadhi.
Baby girl, acha kukuwa na roho chafu. Hebu jiangalie, hebu imagine unaenda kuharibia mtu job na ni Mkenya mwenzako.
Ok ibadha. Mano wachni.
Hata una adabu ati juu mmekosana TikTok.
Mano wachni. Nani alikwambia mimi ni Mkenya? Nani alikwambia mimi ni Mkenya?
Juu mmekosana TikTok.
Nani alikwambia mimi ni Mkenya?
Juu alikataa kukupea mboro.
Ulisikia wapi? Mimi sio Mkenya.
Juu ulinyimwa mboro ndo unaenda kuharibia mwingine kazi.
Mimi sio Mkenya. Wewe kuwa Mkenya peke yako.
Ataenda kuandika mabarua.
Mimi sio Mkenya.
Yaani una kazi ya kufanya huko Amerika, si unipewe hiyo visa yako.
Jipange na Kenya yako. Mimi sio Mkenya. We koma.
Nipewe hiyo visa yako, enda hata afadhali hata ukudilika huko hata nini.
Wewe koma.
Kuna rompa hata huko hivyo penye huko.
Si mimi Mkenya.
We nani Mwiti, Mwiti,
Wewe kaa Kenya yako.
Kaa penye huko, ona venye unakaa sura mbaya, unakaa kama tortoise.
Mwiti, Mwiti, Mwiti,
Na venye uko na roho mbaya.
ona Mwiti.
Nakaa kama tortoise nikiwa wapi?
Huyu hata mwanamke
Unakaa
Unakaa kama tortoise.
anadanganya.
kama kuku ukiwa wapi?
Hiyo mdomo yako venye umekunja hivyo. Roho mbaya, sura mbaya, roho chafu.
Mwiti,
Jipange.
Mwiti
Watu mko Amerika
Mchawi.
nakwambia, Mwiti nakwambia
msimtukane.
Uchawi, wacha uchawi, hiyo ni
huyu mwanamke hata anadanganya.
Watu mko
uchawi.
Steve Nice amesema alidelete akaunti yake 2018 ya 2018 ya Facebook.
Amerika msimtukane. I am warning you, msimtukane.
Mbona unadanganya wewe? Hebu kwanza kuja bila hiyo filter umeweka hapo inakaa kama cartoon. Saramanda. Kuja na hiyo sura yako kwanza. Ndio udanganya.
Mimi mnafikiria mnasaidia Steve, hamumsaidii.
Mbona unaekelea Steve Nice? Do you know, unajua venye hiyo kitu
Hakuna kitu mnamsaidia bana.
Kazi yake itaendelea, wewe ndio utaibika.
inauma watu.
Waste your time. Shindwe.
Imagine maadui wa kwa bado kwa hii TikTok munakuja munaenda kujitongozekeza kwa wanaume wakiwakataa munaenda kuripoti kazi zao.
Shindwe. Pepo mbaya.
How dare you?
Your age,
How do
Kwani mimi
women your age wako
you do that?
hutongozwa na shoga?
na wajukuu, unaweka unaonyeshana matiti kwa vijana wadogo.
Mimi hutongozwa na mashoga.
Unatoka hapo unaenda kuharibia tu mtu kazi na mtoka
Women your age wako na
Mimi hutongozwa na
from TikTok. Si wewe
wajukuu saa hii, wewe unaonyeshana matiti hapo.
mashoga wenye wamechapwa na US.
Watu unafungua matiti unaonekana.
umejua Steve Nice juzi last year wewe.
Wamewachwa na mena.
Umejua juzi last
Mchawi,
Aki Mwiti
year.
funga matiti, hatutaki kuona matiti za mama yetu.
unaongea na nguvu. Mwiti, mbona una shout?
Hatutaki kuona matiti za mama yetu.
Mwiti, mbona una shout?
Funga matiti mama. Hey.
Na ziko nje. Si uende kwanza ukajiripoti useme unashindanga uchi wewe kwa TikTok.
Huyu anajisexually abuse ye mwenyewe,
Na wacha kutupea laana wewe
Wewe matiti
anajisexually abuse.
mama bwana. Hey.
za Azusa ni laana sisi kama watoto kuona. Ujue hivyo.
Ye mwenyewe anajisexual abuse hapo pala hii.
Ona venye anajianika.
Useless.
Za bwana, ili la we, hebu nishukishe hapa. Sitaki maisha yangu isarap. Sasa usinieje mamangu shua. Hebu nishukishie hapa. Hebu acha nishuke. Acha nishuke. Sasa huyu ni wewe auka kwa herini. Ai siwezi na hii. Mimi siwezi bishana na grandmother wangu akionyesha matiti hivi. Auka sitaki kasi.
Amesema amekuwa akifollow up Steve kutoka 2020 on Facebook.
I think she feels like she's empowered because she reported someone. She feels like she's on top of the world because she reported someone.
No, we don't do that. No, we don't do that.
Now, yeah, this is how she feels.
You can't do that.
No, but
Kesho yake utataka wivu
She feels like she's on top of the
kitamramba,
maji ya
world.
kitamramba, kitamramba, ngojeni kitamramba.
kusikia hata hiyo hiyo.
Mnaogopa nini?
Nyinyi ni wale
Siku
I hope nitalambwa
unajua
hizi Mungu anafanya kazi
na baba yenu.
tunauza klabu na tunajua.
na AI.
Wewe Minuoi, Steve Nice alikukataa, ulimtumia nudes akakukataa.
Siku hizi Mungu analipa mbio.
Ukikataliwa katalika, wacha kuharibia kijana wa wenyewe job, alafu unakuja pa una brag, unatishia watu ati watu unadhani sisi tunakuogopa?
Kwani mimi hupigana na mashoga? Mimi hupigana na mashoga.
Tunakuaddress wewe na hizo federal zako. What you did was wrong. Fuck you mwenyewe motherfucker. Matako wewe. Chenye ulifanya ni wrong. Unakuja hapa una brag. What are you bragging about?
Mbona mnaogopa kumwambia ukweli?
Nashangaa ni nini mzuri ya kubrag nayo hapo?
What am I bragging about?
No, ashafanya the damage, ashafanya the damage.
Unatuanikia hizo matiti zako peni mbili na ndururu,
Nyi mkianza kumshautia
Wacha
unatuanikia hii mwili yako ya
hapa,
nikachunguze wagonjwa, mimi
hockey
Hakuna damage imefanywa.
nashuka.
Steve Nice nimetoka kuongea naye na simu sahi, ameniambia ako job.
unproportional body, unatuonyesha unproportional body yako tuifanye nini nayo?
Steve Nice mwenyewe ameniambia sahi ako job. Ni alikuwa amenipigia simu ndo nikaanguka.
no, that's already put him on
Then
Why are you showing
Ako job.
investigation the other day.
us your fucking unproportional body, Johnny Bravo?
Sasa atakuwa anakuwa anachunguzwa kila siku, so hiyo
Mwili kama Johnny Bravo wewe, enda uripoti
Wewe si Mungu afanye kazi
ashafanya the damage.
tumekuharass.
kupeleka US kuchunguza wanaume chenye wanafanya.
Ena useme tumekuharass tena, kumbavu wewe.
Hakuna kitu mbaya kama nani kukaa kila siku anakuangalia na macho ya kumamina.
Unakataliwa na kijana wa wenyewe hakutaki juu uko na tabia mbaya. Unaenda kumripoti, unamripoti ya nini?
Watu huku wanajienjoy TikTok na huko tunafanya survey kama umekuwa CID.
Wewe umekuja hapa umetuonyesha kuma bebe, hatujaona kuma yako hapa kwa TikTok.
She's a stalker. She's a stalker, this one.
Haven't we seen your pussy here on TikTok?
She's been stalking Steve since 2020 up to date.
You have been stalking Steve since 2020. Ulikuwa unamtaka ukataa.
You're a stalker.
Ndio ukaenda kutafuta venye
You should be,
Uko mlevi
utamwangamiza.
that is criminal.
24 hours na
Shout
Wewe
unafanya kazi, alafu
kama
unafaa kuwa kwa jail by now.
unasema nyenyenyenye.
You should be in jail.
Behave your fucking self.
You're a criminal. How can you stalk someone from 2020 up to date?
Wacha nikwambie the God we pray.
unajua sasa
Wacha nikwambie the God we pray.
Na utashangaa.
Acha nikwambie utaaibika imati. Utaaibika wewe, utaaibika.
Why are you stalking someone?
Tuko hapa TikTok. We are watching you.
sahii
We are watching you.
You should be in jail because that is just criminal.
Jennifer, unafaa uandike barua useme we ni friend wa Steve Nice from Kenya and you come and hang out naye tu kwa TikTok. Those are the letters zenye zita.
Wewe anaenda kuripoti hivyo Steve Nice mmewahi muona atakiwa kwa ndege? Nani amewahi muona akiwa live hadi huko?
No, si lazima kuwe kwa ndege, si lazima.
Nani?
By the way, mnamshautia tu, ashafanya the damage.
Amefanya the damage but Steve
Steve ako job. Steve ako job.
Hata akiwa job,
hatapatikana na makosa.
Steve ako job.
Jennifer, hata akiwa job hawezi patikana.
Hatapatikana na makosa. So lazima tukupashe.
No, but right now is on the lookout. HR co-workers wanamwangalia.
It's okay, Sonke. It is on the lookout. We already understand that.
So sisi wote tunafaa tuandike barua to support nani Steve Nice.
What we're saying is we're telling this lady the truth. It doesn't matter what she did at the moment. What we're saying is she's bragging over here about ameharibia mtu job. So at the end of the day, we have to tell her the truth.
And
She's not going to achieve anything at the end of the day.
So let me ask you, you've been talking of how the agent is still watching.
We're not going to we will still be here. We will see you.
You have been abusing us. Hapo ukituita motherfuckers. Kwani hawaoni ukitutusi wewe? Hawaoni makosa yako?
Kanyaga huyu mchawi karaba.
hakuna mtu.
Wewe you have been abusing
Kanyaga yeye.
Mchawi Pro Max.
us ukituita motherfuckers hapa. Kwani
Haya, order.
Kanyaga mchawi karaba.
hiyo nini hiyo kampuni yenu haioni kututukana hapa kwa TikTok?
Order.
Kanyaga saitan.
Nani?
Na wewe Sonke,
Mi nani? Aitwa nani? Soinke, ukipanda kwanza ulikuwa unasema ati what should be the solution?
Yeah, the solution already ameshafanya the damage. Hata kama Steve Nice is working currently is being investigated. Hakuna kitu atakuwa anafanya na amani. So kwanza mimi if I was Steve Nice, I will find another company from Alaska, labda aende Delta Airline. Aya, Minwohi, we can write letters. TikTokers can write letters and rally behind Steve Nice, which already ashafanya damage. Hata nyinyi mnakaa tu hapo mkimshautia. Amemaliza kazi yake na hata amesaulika na hiyo company. Sasa wanafuata tu Steve. So damage imeisha.
Yeah, it's okay.
Steve ako job, nani nakwambia amesaulika?
Tia hapa
Steve ako job, amesema ako job mwenyewe na mdomo yake.
we Jennifer, we uelewi America. That's not, it's okay. You can be at work, but hiyo stress yenye utakuwa unaangaliwa.
Wewe uko America, si uanzie na hizo maleta unatuambia tuwe tukaandike.
Winjie jok mofuwogi.
Hata mi niandike peke yangu, nyinyi wote mnafaa kuandika, sio mimi peke yangu.
Iwinjo fupgi auka. Iwinjo fupgi. Ng'at ma giwacho na riembo tich to nie tich sani.
Na kama Steve Nice hataki usaidizi, kila mtu anyamaze.
Gifuwo malich.
Actually ange resign aende company ingine if I was him.
Wigi ok ti. Wigi ok ti. Gin gidhiga adhiya gi apaka ka joma dhi gi yamo.
So is that the solution for him to resign from his
Ineno kaka wiya dhi no,
Investigation ishe.
company?
If he leaves that company, investigation ends immediately.
kamano e kaka gidhi. Winjgie.
Akiresign, ina end. He can go to another
But why should he
Why
company.
resign and he's not guilty?
will he resign if he knows that he hasn't done anything wrong?
Gikia kata kaka gigi tiyo. Winjie kaka giba wach. Gigi ok
Yeah.
That is not the solution.
tiga kamano.
No, Steve Nice, kuna videos hapo kwa bloggers.
No, that is not the solution. Whatever you do on social media
Auka,
Oh, it
when you're out of
waum gi fuoni, we
does affect you.
work is none of the
adhiyo. Wadhi anene ma.
It does affect you.
company's business.
When you work in
Bed kanyo mondo.
Aum gi fuoni owada.
parastatal, hii si mambo ya CNN na caregivers,
We gibawa.
Hiyo.
hapana. It does affect you.
No, listen, Sonke, whatever you do out of work, it doesn't concern any of the company.
No, not all companies. Not all companies.
As long as you don't have any uniform and you don't represent any company when you're on social media, it will
Mi
Winjie
not
nakwambia no.
gima giwacho.
affect your work.
Hebu nani anaitwa nani?
Haya, sawa, kataeni.
Rafmuli ni truck driver, labda kuja tuambie what DOT inasema. Muli.
Truck driver gani umewahi muona kwa lori?
And the damage that she's done, it's not even the damage, it's just an investigation.
Muli pia anakuanga kwa nini
Like you people, stop taking this thing so serious.
Yeah,
It's just an investigation.
it's not a damage.
Every other company, every big company, they do this all the time.
Rafmuli.
It doesn't mean that you're going to lose your job.
He has to go under investigation.
So nani?
Investigation ikiisha, akipatikana guilty ataachishwa job.
It's just a normal thing. It's just a normal procedure.
Akipatikana innocent ataendelea na job. Na Steve amesema akipatikana innocent is coming for your fucking ass. Muone.
Haya, acha tusikie Muli amesema anajua.
Yeah, let's not give this girl more credit on what she's done. She's just feeling like, she's just on top of the world right now because she's just done the damage already. It's fine. She's done it. She's done it.
So Minwoi,
She's not a girl.
let me ask you, huh? Umewahi, have you been in any way to text at Steve like something romantic at Montaka or something like that?
Auka, niluonga kaendi nikech nipenja penjo. Nonego bed nabed kaendi mondo aduok penjo ni. Nokinyisa ni ikelona guogi gi endi mondo osusa ka bando midwa ket e ndero.
Ongea Kiswahili au kazi ni Wameru atushiki.
Ongea Kiswahili tusikie wewe.
Eh?
Naidho kaendi nikech luoro ma an
Na kama na rekodi
Tafadhali
godo kodi.
tunaongea na tumwambie ongea
Kiswahili,
Wewe,
Naparo ni in
Kiswahili, tusikii
ongea Kiswahili
emidwa penja penjo.
Kijaluo.
wewe.
Na
Guogi miketo kaendi makeko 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 sudhe mikelo nagi.
We wanna be informed too, yawa. Waukwa, you are not communicating.
Aonge gi time ni.
Your letter you are writing, you are not actually writing
Hey.
Nokinyisa ni idwa kelo na sudhe gi.
it in Luo. So can you speak the language that we can all understand?
Ralph Muli anya wuoyo go, ma ang'eyo osiepa from Boston, anya wuoyo go.
Thank you.
Muli,
Karoni kaka oseyanya ni en bende anya swaye en nurse.
Wachana na Karo wewe.
Anyalo swaye e board of registration sani.
Umesikia ukinitaja? Nimeauka Washington.
Maendi anya swayo sani.
Nimesikia akisema Karo. Amesema Karo what?
Sonkei en sawa, ogo koko ka to en be ometho ga kweli kweli to
No.
Wewe ongea Kiswahili wewe.
e od en nurse, ok onego bed ni ometho oyenyo e TikTok, en
Minwoi,
Oh, share you did not go there.
be anya swaye.
Nita
ngoja,
Yes, anya swaye
guy, we
ngoja.
kweli kweli. Sani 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 anya kelo laptop aswaye sani ma ok obi dhi e next shift.
mwathani Jehova wa igũrũ. Unafikiria hata mimi siwezi ongea Kikuyu hapa nikusaidie?
Karo, gĩkĩ gĩtumia kĩretua atĩa?
Nabiro kaendi wuoyo kodi. No ok abiro kaendi mondo yanya gi jorabuon gi.
Gĩtumia kĩa ngoma ngoma ya mũndũ ũtarĩ hakiri na araria kĩrĩa arenda kwaria wewe ũkũgĩa ũyũ nĩ akũgĩa
Wewe thiĩ ũkamie wewe
Winje kaka oyenyo.
hakiri ũmũthĩ nĩ agũkorwo nacio.
kwenda huko. Thiĩ ũkamie we.
Oi, unajua hawa ni ma-in-laws wako.
Nancy, nĩ ũraimagine atĩa kĩnjuka ndiraigua ũrĩa ndĩrauga nĩ ngũcari translator nonsense.
Winjego.
Ona gĩtirĩ na handabu.
Kama e kaka gitimo ga.
Tuzo maria matuzo magatu na ndarĩ mũtwe mwega.
Nikech ka nitie ka Big Daddy magi gik mok ginyal timo. Big Daddy noseriembo gi chon. Giyenyo taling' ka.
Haya.
An nabiro wuoyo kodi, an ok abiro wuoyo gi mon mofuwo
Amesema wait, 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 Minwoi.
Washington, Tauka, can you say what he said?
makere mopong'o kabich gi nok abiro wuoyo go.
What he or down over he or she who the fuck say whatever she
He's saying,
Abiro wuoyo kodgi.
goodness Lord.
So ginyalo wuoyo.
Guys, Minwoi, it's wrong to insult.
Auko kunipea time niongeleshe huyu Miniwoi.
Ngoja kwanza nimalize statement yangu.
Pia ngoja JC Auka aseme in English ya record.
Minwoi,
Hata yeye ametutukana. Auka tuambie in English.
insulting people kuwatusi maumbwa is not going to help. That is one thing. If you don't want people to insult you, then you also should stop insulting them, because either it's a two-way traffic. So stop insulting the guests, they will not insult you at all. So Muli, DOT inasema nini? Wewe kama truck driver, mtu amekuwa kwa barabara. Onesmus.
Mute.
Ati DOT.
Minwoi amesema Steve Nice alikeuka sheria za Department of Transport, anakunywa during layover na anaendesha ndege.
So ni DOT,
Department of Transport.
Department of Transport. Alikuwa flying under influence ama inamaanisha nini? Hiyo ndo kesi ya kwanza.
Atuambie.
Tuambie, because kuna driving under influence na kuna flying under influence.
Muli, sasa what she means is that when Nani Steve alikuwa layover, you know that is your time off. You can do whatever you want at your time off. It doesn't mean that you're at work. At that time off, you can drink as much as you can, as long as you don't exceed the limits. All the people do that all the time. So what is wrong with that?
Exactly.
Latifa, I'm here and you are trying to explain what I mean. So you are the one in my brain trying to explain what I
Talking to Muli. I'm talking to Muli.
Can we hear from Minwoyes, please?
mean. Like I'm not here. So you are my spokesperson trying to explain what I mean. Are you fucking stupid?
Tell us what happened.
Minwoi, uko na schedule ya Steve Nice uko nayo?
Like, can you tell hiyo siku alikuwa nakunywa, alikuwa job, alikuwa layover, alikuwa
Ni moja. Huyu mwenyewe mlevi, huyu mwenyewe mlevi na ni air hostess anakunywaje na anaendelea kwa ndege?
Say it himself. Daisy, are you the one that the question was addressed to?
Ngoja Daisy, let her answer.
Auka, wadhiyo, an go fuog yo ema onge ga go gi time.
No, order, hold on.
Fuog
The question is,
twerkers, magi twerkers te, twerkers and others.
Ni bibi ya Steve Nice.
Aonge gi time mar twerkers gi. Endeni mutwerk kwa Big Daddy, tukutaneni kwa Big Daddy nyinyi twerkers.
the question is,
Moderators wa Big Daddy, endeni mutwerk ati nyonga na vidembe zenu.
Heri kutwak, heri kutwak kushinda
Tukutane huko.
Nimewewe kukuuliza
Address wewe
Huko pia.
unaweka
hapo hivyo,
kwenda huko.
register Steve Nice venye anakaa maisha.
wewe hostess mwenye una mwelekeo,
Kwenda huko
Hebu ngoja ngoja kuki.
unajiangalia wewe mwenyewe mlevi hapa, malaya umbwa.
Wewe unawekea Steve Nice register ya venye anafanya kazi na kukunywa pombe na
Jiangalie.
Kwenda huko.
venye anaishi. Kwani umekuwa bibi ya Steve Nice?
Huyu mwenyewe malaya umbwa ndo anang'ang'ana na hapa ni waiter.
Unafuata mtu hadi kwenye anaenda kwa choo.
Asiletee
Tumileta
Eh?
kondoo.
wewe.
Unamwekea register kwani amekuoa? Guo ka guo.
Tumileta wewe. Kwenda huko.
Mbona huko na muentertain?
Kuaddress.
Unawekea mpaka register mpaka venye nakunia.
Hiyo kamie wewe.
Ukali kuna swali.
Address umbwa.
Hawa ndio masenior
Anatamka mpaka kwa barabara
Umeona
counsel wako.
na anatuongelesha.
mtu mwenye na follow up mtu hivyo na hakuna kitu ako nacho na yeye na yeye.
Wauka, hawa ndio masenior counsel wako.
Wewe mimi ni record. Mimi hakuna mali nimeajiriwa Nairobi. Hakuna, mimi ni chokora.
Rafu,
Ni record.
The court, Rafmuri, this is not the court at the moment.
Acha tafadhali wewe Jennifer hujaajiriwa.
You're not in court at the moment.
Huyu ameajiriwa kama waitress na anapeleka watu wenye wako na kazi zao kwa nini kesi. Hajielewi. Malaya wa umbwa wewe mwenye matiti ndiye anaangusha angusha, anatumia mpaka Steve Nice kuma. Kuma imekauka.
Mimi I dare you ni report.
Umeoza.
Alitoa matiti kwa
Dare you.
Siku hizi mkikuwa
Karo, hebu we nyamaza, hiyo
video, kwa
ajuza
RN yako
I am daring
mnadivorce.
isiingiliwe na
Na
you.
Miniwoi.
mlikataliwa mnatafuta venye mtaangamiza vijana wadogo.
I'm daring you go and do it actually today.
Karo, nyamaza, Miniwoi ataenda na hiyo RN yako.
I dare you. Nikikudia nyamazishe hiyo mdomo yako so okay. I dare you. Nonsense.
haya, anaitwa nani?
Watu mko Amerika msiongee sana, huyu mwanamke anaweza fanya vitu.
Kwani ni Yesu?
Yeah. I'm American citizen. Mimi sina green card kama wewe okay.
Why are people always threatening people like this?
Let her do her work. Nonsense. Let her do her fucking work.
Nasema
Mbona kwani na wewe Songei umetumwa?
Let her do her work.
Na wewe umetumwa hapa, uko kampani
Acha
Watu wanauzia watu
moja.
nitampatia board of nursing ya kwenye
uoga, like what the
Mnafanya ukora
Board of
hell?
na yeye pia wewe.
Nursing of Massachusetts. Can you write that letter? Nonsense.
Uko unamuweka nguvu ni kama mmetumwa na yeye, mko kanisa moja. Songei.
Watu waache kuuzia watu uoga.
Njia ni moja moja.
hebu niende kwa nyumba ya Steve nikamwambie what is the next step.
Enda.
Msiuziwe uoga.
Enda ukazie na makaratasi za
Ubaya ni
Msiuziwe uoga.
kwako because tutajua venye
Jennifer, you're wasting your mouth.
Green card ni hao wanaogopa.
tutatumanisha makaratasi za kwetu zifike huko.
Akina Songei.
Jennifer, usiharibu sauti yako kwa Sonkei. Sonkei mwenyewe amecharaza huyu mwenyewe kama kiko
Mimi ni American
Songei
mnaangalia huko
citizen.
mwenyewe ni
Hata mkichukua anything I'm gonna still be here na nitakuwa nakula
anajilazimisha kwa Big Daddy ajue anafanya nini. Kuma yenyewe inanuka.
wewe Songei unashindanga na Steve Nice unatuambia tuandike makaratasi kutoka Kenya tutumanisha US.
pesa zenyu. Nitakuwa nakula pesa zenyu na insurance za bure. Nitakuwa nakaa for free here. So go ahead and do it.
Yeah.
Okay. Kabla upate hiyo, kabla ukuwe citizen,
So ngoja,
I need to speak real quick.
utang'ang'ana kukuwa mtu mzuri. Hebu ng'ang'ana kabisa mpaka
nyinyi
Ah, Jennifer usiaddress huyu Sonkei.
ufanyiwe hiyo ndio.
Sonkei mwenyewe malaya mbwa mkuma inanuka, aliambiwa hapa
He, ng'ang'ana. Ng'ang'ana kabisa.
ngoja,
tukisikia.
Nonsense.
nyinyi ni talkers, nyinyi ni
Unamwaddress.
Tuna focus na huyo mwenye ameshuka.
talkers,
Focus.
nyinyi ni talkers, nyinyi ni
Usikuje hapa nijuu uko na green card ya 10 years unakuja ati oh, wewe ni wewe utakuwa unafanya kesi ya mwisho huko.
Hebu kwanza Steve Nice nani auka. Hebu rudisha kwanza huyo anjuza. Mrudishe hapa kwanza, sijamalizana na yeye.
You should be learning how to name 10 rivers in America.
Mrudishe.
Sonke.
Eh,
Ama governor wa US, do some shit like that. Upite hiyo nini ya citizenship.
Guys, can I speak real quick? I need to drop.
Nonsense.
sisi watu wa Seattle tunasema,
nyinyi ni talkers wa Steve Nice ama Big Daddy ama wa America?
Tiaro kumanina.
Nimeenda kutwak. Bye.
sisi watu wa Seattle msipige kelele sana.
Unikome mi sijui mi naenda kutwerk wapi jamani? Where can I go twerk? I need to learn these things. I've been called a twerker.
Mchango ya Steve Nice ni next month.
Mimi sikuwa namkatia. Mimi hatuna any relationship na yeye. I don't even know what the fuck this bitch is. I'll be like, oh, it's a crazy person just is obsessed with me.
But
She's actually stalking me. I have evidence.
honestly speaking,
I'm recording you.
Ate today mtu wa Steve Nice tumejam.
Guys, can I speak real quick? I need to
Jajauka,
Tumejam kweli kweli.
drop.
Miniwoi wachana huyu Sonkei mwenyewe anamuelekea.
unajua kuna conversation WhatsApp messages.
Turudi kwa huyu Miniwoi. Miniwoi apigwe ngumi hii TikTok mpaka ajiarie, ajielewe.
Ngoja watu wa tumalize alafu tutaongea sasa.
Auka, kuna WhatsApp messages zenye yeye na Steve Nice walikuwa wanatukanana.
yes.
So all that before and am report.
Thank you. That's what I was looking for. Na wewe ulikuwa unasema, "Hey, she did a good job." So okay, wewe ni mnafiki.
Mi sijasema she did a good job. I say the damage is already done. Let's rally up behind Steve Nice.
So Steve, kama uko hapa ume since 2018 ama 2020, huyu mrembo amesema ulikuwa Facebook, alikuwa anakufuatilia. Is it true?
Nice mwenyewe ameniambia mwenyewe alidelete Facebook yake sijui 2018. Hawajakuwa wakifollow up na huyu msichana anadanganya.
Oh, ndio huyu. Ngoja nipandishe Steve, nimemwona ako hapa.
I need to speak real quick because mi nataka kushuka.
Go ahead.
Okay, at this point, I think kuna some type of possession going on. I think someone is really possessed because huyu mama, she's becoming nuisance now on this platform. And if I was Steve, I'll pursue this thing legally. Kwa sababu vitu za ujinga kama hizi haiwezi kuja kuniaffectia job because mtu ananitaka na mimi simtaki. That's the route I'll go with this thing. Kwa sababu it's an everyday thing. And of course, there's a difference between DOT and FAA.
Yeah,
Steve's job has nothing to do with DOT, you guys. Nothing to do with DOT.
that is true.
Ni flowers, thank you. Ni kizungu ilikuwa inanitatatisha, sikuwa naweza kueleza venye umeeleza. Thank you for that.
No, it's okay. And then huwezi ukataka mtu by force. Kama umeshajiweka in a position of sending people your nudes left, right and center, ukuja hapo utukane tu kwa kijaka, it's not gonna make any difference. It's not gonna help anything. But Steve, honestly, I would advise you, I would pursue this crap legally because you have videos, you have photos, and kila mtu ako na maisha yake outside work. You can drink as much as you want, you can party as much as you want. Everybody has their life outside work. Hakuna vile naweza kuwa off ati nikose kufanya vitu zangu ati because I work at a specific place. That's a lie. I'm very sure even FBIs, they have their personal life. Secret services, they have their personal life outside work. So mtu hawezi kuja hapa kusema ati wewe unakunywa outside work sijui nini nini nini. Huyu mama ni jina yako anataka kukuharibia. And because haumtaki, anajaribu kujiforce kwako and is not working. That's why she's still trying to trash your name like she is. I mean, that's all I would do. Siwezi argue na mtu kama huyu, hana mbele wala nyuma, eleweki.
We pia ni tuwaka we ni tuwaka wa Big Daddy.
Yeah. Flower girl.
Ati? Ati?
Sasa unajua mkienda na hizo my emotion, hii kitu by the way,
That far. Auka, you are a judge.
Nobody is having any emotions.
usiende na
Clearly
That far.
emotion.
you can see there is no emotions here.
Udem ashamaliza kazi yake and she has the right to report anything.
You can clearly see mtu anaharibiwa kazi yake because of some type of jealousy. Hakuna emotions involved here. Hawezi kuja kuniharibia kazi yangu kwa sababu unanitaka na sikutaki. No, that's a no no.
No, unajua sasa hiyo ndio mnaona, lakini yeye kwa ile line amepeana kwa HR sio hiyo line. Sisi ndio tunaona tu hiyo line.
That's why I'm saying this thing needs to be pursued legally.
Hakuna mahali atampeleka hata after kesi ishe.
Okay, oh, acha nikwambie kitu Sonke. Me, I'm not all about mali atampeleka, mali atamfanyia.
Okay, wacha hebu wacha nijiongelelee, sitaki mtu aniongelee on my behalf.
Hebu wacheni Steve aongee. Eh, mambo bro.
Poa poa. Nimesikia hiyo dem hapa ikisema ati tunajua naye kutoka sijui 20. First of all, acha niwaambie, this lady, I think she's crazy, honestly. Like, you're dealing with somebody who's not normal because vitu zenye anasema is makes no sense. I met this chick, woman, whatever you wanna call her, woman, last year kwa Big Daddy, about no, October hapo hivyo. That was the first time I saw her with my eyes. Mimi sijakuwa na Facebook since 2018. So story ya kusema alikuwa ananiona Facebook, hata mkienda Facebook, hata if I was to activate my Facebook, itasema last post was in 2018. I was not on TikTok, nimekuja TikTok March. Unaona? The next thing is I don't want to address many things here. Huyu mtu, she just ni mtu alikuwa anataka attention yangu and I didn't give it to her. So in return, she found a way. She's like, oh, I can bring Steve down na hii kitu. It's okay to report. Hiyo ni kitu. It's not even reporting. It's just anybody can call any number. Hao watu wote wako hapa kwa hii box. Anybody can call their job ama a hotline they have, and then you just say, hey, I have a concern. Sasa inaweza enda nienda Walmart, nipige kuna hotline ya Walmart, nisema, hey, kuna vitu nimeona hapa hivi and I don't think it's safe. And guess what? The company that is investigate them is gonna go and itawaambia, hey, can you address this? That's basically what she did. Mimi sija, wacha let me clear this. Mimi sijaachishwa job. Job hata niliambia mdosi wangu akaniambia, ah, wewe tuma hiyo mabarua ukimaliza utuambie venye walisema.
There's basically nothing, unaona, but it's just something it get reported so often. Hata wewe unaweza ingia saa hii, nimekwambia uka unaweza ingia Southwest Airline right now and then uone ati kiti inatingika, hii seat belt si poa, and then you can go on their website and you can go and concern. Basically it's a concern, and then they have to address it. Unaona, they give you 60 days to respond. Me hata nita respond when I get back from Kenya. It's not that big. You guys are making it seem like such a big, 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 big deal. Yes, it's a big deal, but it's not that what watu wanasema. The other thing is, yeah, when they do, I'll send them the stuff they want, and they'll come back to me waniambie, "Hey, we found A, B, C and D," and okay, alafu hiyo iishie hapo. It's actually has nothing to do. It's just FAA is different with job yangu, unaona. They give us license and then the company hires us. So Sonke sijui anasema nini. Sonke, first of all, you have no idea, so please don't talk on my behalf ama ati uongee ati unani advice, because you have zero. Wewe na huyo dem, same WhatsApp group. So you are the same one ulikuwa unasema ati Big Daddy amekubaka hapa hivi, allegations with no end.
Barua ziende, barua ziende US.
So wewe na huyo, you should not even be talking because you do the same exact thing, kusema ati umebakwa A, B, C and D places, but there is no proof or they never go anywhere. But one thing I'm gonna tell you, when hii story yangu ya ikiisha ati wamalize whatever they need, I'll send it to them. When it comes back, I'm gonna take, yes, sitasema my next move, but tutaileta, si imeanzia hii TikTok, tutairudisha hapa na mtaona what's gonna happen after. But anyway, that was it. Hizo zingine ati kushinda mkitishiwa sijui FBI wako hapa, kwani na nyinyi hamjui law za US? Sasa agent nani amekaa hapa TikTok
I know, Steve, I told them.
Hizi hata
seven?
I told them, Steve.
mimi
I told them, Steve, they don't want to listen to shit.
Ah, kwani na nyinyi mnauziwanga uoga na vitu vingine?
Si unajua anajiona eti yako US ama ako wherever Europe, wherever the fuck she is. Hiyo ni kama
Yeah.
Huyu malaya mwenye ako na matiti kubwa inakaa kama kupasuka, atulie, apeleke makende huko anyamazishe kinembe.
unajua hizo ni kama zile unajua zile stories tulikuwa tunapatiwa na brother wherever ati Riding Hood alikuta nyanyake akiwa na masikio akasema, "Oh, kwa nini uko na masikio huko hakuna?"
Koma wewe kono kono.
You know those who you know hizo stories kama hizo. That is what is cooking right now. Hala.
So, hey, Steve, I think you've clarified it. Sisi tuko tu concerned.
Auka, auka, hujanipea time niongee.
Okay.
Can I speak please?
Go ahead. Go ahead.
Not so long. Wacha niwaambie, unaona huyu Miniwoi, huyu Miniwoi shida yake ni moja. Mboro, yani akiona mboro mahali kuma inafuwakawaka, inawakawaka, inaona ni kama imefika heaven. Eh? Wewe kuingilia maisha ya Steve Nice unajifanya kama wewe ndio bosi wa hii nini hii TikTok. Tutakwambia, tutakuonyesha kiboko yako hapa hii TikTok. Sisi na wewe tutakanyaga na wewe. Hii kuharibia mtu maisha. Unataka Steve Nice by force, tumtumia kuma yako yenyewe mbaya, inakaa kama sura mbaya kama hii yangu ya kuma yangu ya mwisho. Wewe usituongeleshe. Achana na Steve Nice. Second ni tutakukanyaga hii TikTok, tutakutukana mpaka uende ujikunie huko kwa choo. Sisi na wewe. Meanwhile, I shut up right now. Let the others talk.
Wewe ni tuwa kwa Big Daddy pia. Haya. Chinedu.
Mimi hapa hivi nasimama na Big Daddy mpaka kufa. Simple, finish.
Haya, naombeni kuongea nishuke. Habari zenu.
Oh.
Mimi nitawaambia kitu moja, kazi ya huyu mwanamke ni rahisi. Huyu mwanamke kitu mnafaa kujua, she's just looking for attention. Ametoa suruari huku, tumeona kumejaa mkukunyo. Ametafuta mabwana za watu right left center. Amebaka watoto hapa TikTok na bado hiyo attention ampati. This woman is just sick guys. Huyu mwanamke ni mgonjwa. It's not normal. Ni mgonjwa guys, huyu ni mgonjwa.
Are you talking from time Daddy alimtext ama, cause we really need to take feelings and emotions from logic?
Alikuwa na Sivooko ama anaitangwa Sivooko.
Mimi sina feelings. No. Si hata time ya daddy ama time ya nini. Ile time nilijua huyu mwanamke ni mgonjwa ni time ya Gathoni.
Si alikataliwa na Sivooko
Ndio nilijua huyu mwanamke. Imagine amekataliwa na Gathoni, amekataliwa na ule mzungu mwenye alikuwa anakaa kwa live yangu, amekataliwa na ule Mtanzania mwenye alikuwa anaimbanga.
mbele ya watu.
Yaani tu ni rejected, rejected. Yaani anafanya tu reject, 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 reject. Sasa umeangukia Steve Nice, unaona unaweza chukua kazi yake. Wewe mwanamke jiheshimu.
Na mimi namuongoja sana. Nimesema nimempatia kazi. Kazi ni kuandika matiti na kuma online. Hiyo ndo kazi nimempatia. Ni hiyo ndo kazi na bado hajatoa guys.
Unajua
Anataka kutoa bado. Huyu nimemlaani, lazima atakuwa kitoanga daily hivyo kila siku daily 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 daily. Mpaka ile siku atakuja kuomba watu msamaha.
Wamesema huyo ni co-wife wako jameni, mnacharaza.
Kwa wife wa nani? Kwa wife wa nani? Auka na wewe usinianze. Kwa wife wa nani?
Juu aliongea na daddy kwa inbox kitu kama hiyo, hizo recordings.
We. Kwa wife wa nani?
Auka na dadi mwenyewe anasemaje?
Rejected.
Haya, BQ, BQ microphone.
Niaje uka.
Vipi bro, niambie.
Mi kwanza wewe kufanya hivi, wewe tafuta siku tukuja kula lunch pamoja and then after that wacha niongee kitu moja like mi kitu, niko na advice na watu wako either uko majuu ama uko wapi, like advice to Kenyans, tuache kuripotiana man, si poa, si poa kabisa. Like kwenda kuripoti mtu Mkenya mwenzako, like you don't gain anything, like we are losing out like kama TikTokers. Wacha tupigana hapa hivi, tukuwa tunapigana sijui fight iko ABCD, sawa, nichape, nimekukosea, kuwa chuki na mimi tumekosana, lakini wachana tuache kwenda kwa job za wasee. It doesn't make sense at all. Like hata kama niko na chuki na wewe aje kwenda job kuripoti msee ama kwenda sijui FAA nini, it doesn't make any sense at all at all. Like hata kama ni hiyo clout unatafuta ama nini, tafuta kwa njia ingine.
Okay.
Hiyo kitu si poa to me, like si poa kabisa. It doesn't make any sense to me. Ikuwe ni nani ama ni nani, ati unaona Mkenya mwenzako you want to bring him down. Wacha watu wa have success bana, to celebrate watu wakiachieve vitu zao bana. You never know of tomorrow. Like wewe sasa ukiwa unakuja na bring watu chini, nafaa tufanyaje? Si poa. Mi hiyo ndio kitu niko nayo tu.
Wazi wazi
Na mtu ako na hiyo roho anafikiria kwenda kuripoti mtu mwingine, muache man. We are Kenyans. Be tuko huko Kenya ama uko wapi mazee, we are Kenyans. We are not like hao watu wa kuripoti watu wa Kenya wenzetu no.
wazi.
So, si poa man. Yeah, mi nitaachia tu hapo.
Anyway,
Hakuna mambo ya si poa, tumuache huyu ng'ombe, tumwache. Sisi na wewe matiti yako tutakamua, hatuiachi.
No, Daisy, Daisy, wacha nikwambie ukweli, wacha nikwambie, usibring Kenya mwenzako chini.
But Danko, me I respect you by the way most of the time.
Be honest.
But venye mini wewe amefanyia Steve Nice, hii TikTok tumwache. Tutapigana.
Yeah, si poa, wacha nikwambie. Daisy, wacha nikwambie kitu moja. Mpiganeni hiyo vita nyingine, lakini si kwenda hadi job ama nini. Usibring life ya mtu.
Nishawahi fanyiwa hiyo kitu, the same same thing yenye Steve Nice amefanyiwa. Jajauka,
Usiwahi lipisha ati
nimewahi fanyiwa. Jajauka, nimewahi fanyiwa the same same thing. I swear to God, it's not real nice.
Daisy, Daisy, usiwahi tamani kulipisha because tumefanyiwa tena wewe ndio ufanyia mtu mwingine ama mtu mwingine amefanyiwa nini wewe ndio ufanyia hivi. Msiwahi tafadhali. Hiyo tu ndio kitu moja niko nayo.
but me, these are my thoughts, eh? I think sisi kama Wajaluo tunaenda overboard sana. And we are really doing a lot on this platform. You know, sijui ni wivu, ni chuki.
A lot, and wacha kusahau hapo a lot of damage.
We have really done a lot of damages. I think is a high time sisi kama Wajaluo tukae chini. You guys, you need to see where did this rain start to beat you. 'Cause sijaisikia Mkikuyu aliripoti mtu mwingine, Mkisii ameripoti mwingine. It's all Luo, Luo, left, right, left, right, left, right.
Wa Meru.
Man, watu wanakuja huku majuu kusaka. Kila mtu ametoka home to change home. I don't know itakufurahisha aje kama kazi yangu imeharibika ama nimefukuzwa job ama nimefukuzwa America, like itakusaidia kivipi?
Waluo wote wanyongwe.
So guys, we really need to sit down.
Auka, Auka,
Hapo wanyongwe, but Auka, you know.
Auka, can I take a mic 1 minute also?
Ah, wewe Sonke, you were actually like going ati huyu amekuja hapa, she has gone through it.
No, Carol, well, Mrs. Kamau nyamaza, I'm not talking to you.
No, acha kama walikufa na nilisema hivyo jana, umeachwa na wewe.
Ninajua alikuacha juu ya kelele hapa TikTok.
Ba wewe ulikuwa hiyo side mpaka ukasema ati unajua Steve. Wewe Sonke wewe.
Uliachwa na Mrs. Kamau. Mimi sijui Steve.
Na mpaka uko hiyo Seattle and you know the struggle ya watu wa US huko and you actually still going it.
I don't care about that. Judge Auka, I need to tell you something. If you don't flip the coin the other side, if you don't flip the coin the other side, this is gonna continue happening.
Sonke wewe ni mnafiki.
Huyu Daisy mwenye ameanza kunitukana sijui tangu saa ngapi, uliripotiwa na nani na JB kwa sababu ulimtukana kwa life yake na ukamtukania watoto. Let me tell you, it goes a point that somebody gonna retaliate and you will not gonna choose the weapon. So it start from respecting each other from the ground. Ndio mtu asiende overboard akuitie polisi ama akuitie kazi yako ama akuitie lawyer. You hear that? It start from the ground. So flip it. Wacheni kusema Wakenya tusiripotiane, but when you push somebody to the wall, they gonna do it. And they gonna make that call or call that lawyer and your ass will be in trouble, okay?
So in K. So then what is the end game?
Kuzia watu uoga, ebu nipa kesi yenye wewe, kesi yenye umeflip the coin ukajikuta tuonyeshe kuja na evidence.
Wewe Songei, wacha kutuzia, endo kasapoti Peter Kioi ndio wa kwenu hapa, kuna Masai hapa juu. Endo kasapoti Peter Kioi.
Usizie watu uoga hapa, sisi hatukai na uoga kwa hii TikTok. Are you serious?
Peter Kioi ni brother yangu, ndamsupport always, no?
Ndio nakwambia kuna Masai hapa juu kupea advice zako.
Peter Kioi ni kibu, Peter Kioi is not Peter Kioi alisema wewe ni fietu, you are fucking a stalker, you stalk him all around.
We kama unataka Peter Kioi niambie ulete mahali huko.
Alisema hivyo akasema wewe hata amekublock everywhere.
Oh, really?
Oh yes.
Sad, so sad of you believing just because you need some company juu Kamau is not with you.
Oh yes, okay. Wewe ulikuwa unataka kukuja chana Kamau, ulikuwa unataka kukuja hapa ati Steve Nice apelekwa ati listen to the girl when she's saying something, it's okay, it's okay. And you know this is bullshit yawa.
Nani Auka, what I know, hii
I don't care what bullshit is.
But it doesn't matter,
TikTok all things ni fun.
And me too, I can write a letter.
but you have to know sometimes the truth for once.
Me too, I can write a letter.
But you know what? Let me remind you, you don't know what the fuck truth is because you don't know it.
So in K,
You can never know it if you have never stood with it.
so in K, in K.
Ni sawa tu, piga tu kelele.
Ah, wewe kesho utakuja useme Steve Nice.
Do not usihandle na emotion.
So Songei, what will you gain by reporting somebody kwenda kumharibia kazi yake?
Ah, hata mimi sisi hatuna emotions, but we are just actually calculating your moves everywhere.
What did you learn?
Mimi, mimi I'm your friend and you know that.
Mtu amekutukana ama amekudhalilisha.
But this particular case, hakuna, but this particular case, okay.
Wewe utukana nangi wewe, wewe utukana nangi wewe.
This particular case, ai, wewe
Hata mimi nipeleke kaa nimekutukana.
Wewe
Hi guys, hi
ukitaka
juzi ulikuwa unadanganya
guys.
watu walikuwa kwa problem,
hapo umebakwa juzi cha lazima wewe juzi mtu mkubwa wa 40 years, 50 years.
wako 50.
Jamani, naomba kuongea, naomba tu kuongea kidogo.
Unajua ukiongea na hizo emotion is not gonna help you.
Songei, naomba kuongea kidogo nishuke, naomba kuongea kidogo nishuke. Hi guys, Songei.
But flip the coin, flip the coin.
Okay, you are cancelled kwa Kamau.
Auka au wamama kwanza wanyamaza
Usikuje Boston by the way, ucancel your flight.
Simusikilize haki nyi wamama wazee kidogo.
Wewe mama mzee Carol, nyamaza.
Nani haki uka akaunti zangu zimeenda zote mpaka hii ni sudo nimechange kujiita Geoffrey Kobe. Zimeenda zote sasa nitaanzia wapi? Sijui kufungua akaunti
Yangu Jobuli level 34 yote kaput ban. Yote ilienda.
zote mpaka hii yenye nimefungua juzi.
Jennifer yangu ilienda.
Yangu ilienda yote level 34.
Ah, guys,
Yote.
Jennifer
Sasa simu niambia haki vile nitafanya, mi nimeshindwa kufungua hii, nikienda kufungua inanipeleka kwa inaniambia akaunti zako zote ziko pandi. Hizo manamba nimefungua akaunti mingi, sasa nitaanzia wapi?
Geoffrey, you open a new nani mail email address and then you nini.
Ama nifungue imili mpya? Haki sahii nateseka, yani sina amani. Sasa nitaanzia wapi?
A fresh email address ndio itakusaidia from there.
Na mi ni TikToker.
Alafu Geoffrey fanya hivi, nataka ushuke uweke account public alafu rudi. Saizi hii iko private, so hata watu kukufollow ni noma. So
Ah, hii ni suda hii, hata sitaki watu wanifollow, nataka mnini.
Geoffrey, huyu ni mtu
Ninaenda kuirudisha jina ilikuwa. Hii ilikuwa suda
Hii ndio natukana,
Geoffrey, huyu ni nani?
mpaka nimeenda
hii ndio wangu natukana nayo umejipata umepanda nayo.
ni imebidi sasa, utafanya nini mpaka nikaenda kunicheke kwa comedy.
Shida ni ngumu bana.
Haya, celebrity ni kubaya. You are rafiki
Sasa nani wana account zangu zimeenda zote, sasa nitaanzia wapi na mimi ni TikToker?
kwani
we celebrity, sahi tunasaidia Steve Nice hapa.
Sasa ni TikTok.
Kuna kitu imefanyika ya Steve Nice, so tunajaribu kusaidiana hapa.
Okay, yeah.
Yak! Nataka kumsaidia mafi.
Si ndio ni Mafi?
Ah, wewe usiongelee kwanza kitu sijui kwa maisha yangu. Thank you.
Anyway, we should not advocate for this, Auka, we should not advocate for this thing of like, when people come to platforms, yeah, they disrespect each other, and then because someone has defeated you, you start going for their jobs or whatever, their line of work. You understand?
Oh, you will not choose a weapon for somebody.
So let's not advocate for that. I truly, if you don't, if you feel like you going for someone and you feel like you're not gonna win the fight, then just bow down, just go.
Lati, can you advocate on people being genuine and loving each other?
Don't go for someone's work. What I'm saying is, don't go for someone's work. Let's not advocate for that.
Oh, you will not choose a weapon for somebody. You will not choose a weapon.
Latifa, wacha nikuulize wewe.
Exactly. So when you start attacking someone,
Latifa, vile no,
Anaweza endea kazi yake.
Guys, follow the host
auka, wacha nikwambie.
Barapo kwa Sonke ni ukweli.
lion.
No, wacha niwaambie.
You cannot choose a weapon.
Ulipelekana na mtu usiseme chukua
Latifa, saa hii
let's not
Saa hii
Facebook kupigania mwanaume
advocate for that.
mmoja,
mmoja, ukiwa hapo
kunidhalilisha hapa, I can choose.
nayo, you have to deal with it.
Between Steve Nice na Job.
kutoka Facebook, kazi ni kupigania wanaume, kazi ni kujifanya kizungu mingi na
Sonke is right about that position.
Kama unataka kuongea.
kuki.
Let's not advocate for people who are always trying to destroy other people's line of employment.
Akaunti yangu imeenda.
Let's not do that.
Mnajileta kazi mnafanya, alafu zikiharibika mnaanza kupiga nduru, "Ui, mtu ameniripoti." Si ufiche kazi yako.
Yes, ficha kazi ni uache
Ah. Kwa nini
But people also should be
kutukanana,
mnajifanya?
proud of what they're doing. Watu
Leo hii
ni uache kutukana
lazima washerehekee kenye
tumewahi Sonke
watu
wanafanya.
anafanya kazi gani?
If you're proud of your line of work, mbona ufiche?
nakwambia mtaripotiwa mpaka muelewe lugha.
Karo, mimi nimewahi jua kazi unafanya.
Start by respecting people well, Latifa.
No, Geoffrey, mimi hata hujaijua my darling.
Vizungu mingi haitakusaidia hapa.
Na venye unanijaruzia kama ati ni maumau.
Exactly, mnazileta hapa kama mimi vile niliandikwa airport. Sufuria ikanianguka pu.
Yes, ulisema ati ni maumau, hata hujui kama ni maumau ya wapi.
Ah.
Yes, exactly. Hujaijua what I do for work. Thank you, very important.
Yeah, so that thing should stop.
Pia akaunti yangu ni Peter ameichukua na ameiripoti.
People threatening other people with their line of work should stop.
And people disrespecting other people should stop.
If you it starts from somewhere. Someone cannot just start disrespecting you if you're not disrespecting them. It starts from somewhere.
Ndio ifike mahali ameripotiwa, labda walitukanana.
Unajua wanasema ukirusha mawe kwa police station, huyo mtu atakuja na
It has to start from somewhere. It takes two to tango.
So it started somewhere.
AK-47, okay?
Hiyo fight yao imeanza from WhatsApp messages, countless messages tulionyeshwa before hii kesi ianze.
You do not choose weapons for how people gonna come, but we do not advocate for that. But you don't know how much mtu anapitia anything.
Lakini Geoffrey, wacha nikuulize, wacha nikuulize.
Nakuja tu hapa kutetea nini?
Mimi ukuwa neutral in every situation.
You should stand on the truth.
Haya, order, order.
And the truth is, don't destroy people's lines of work.
We stand with the truth though.
That's not the truth.
That is just the truth.
That is not the truth, Latifa. That's not the truth actually.
Ipo siku WhatsApp group. Hey, so Inkei na Geoffrey, acha niwaulize. Tumekosana na wewe, unajua nafanya hapa kazi. How is that my job na mimi kukosana na wewe kwa social media related to that? Like, are we not going overboard?
Mimi mtoto
Exactly. Thank you.
Geoffrey, are we not going overboard? Mimi na wewe tumekosana hapa. It has got nothing to do with penye unafanya job ama penye unafanya business.
Unajua vitu zingine auka hata muongee vizuri. Mimi naweza ongea ujinga but mtaona naongea ujinga. Tumetusiana hapa ati. How concerned? Uende uchukue picha ya mama ya mtu uletee watu TikTok because you could. Na wewe kazi yako ikiharibika kuna ubaya.
Okay.
That's nonsense. That's true fact. We mwenyewe ndio unaenda unamulika vitu zenye ufanyi. So ukiletewa, so that motherfucker. Hiyo ni ujinga mnaongea. Mtu amefanya kitu fulani na yeye kikimramba kivingine.
Wewe ni
Mimi nito auka vile umetoka majuu ukaenda Kenya.
You don't choose a weapon.
Ulienda ukaingia seli, hata wewe ukaonja seli ati umetoka majuu.
Mtu anaweza enda alete kesi yako. Judge Auka, if you don't flip the coin, this case is not gonna end ever.
Ni ujinga, unatembea na watu wajinga. Sasa hiyo utaona Steve ametoka hapa ameenda kumiti akina Peter Kioi.
Flip the coin. Wacheni kukuja hapa. Hao wote wanalishwangwa na lions za Steve Nice.
usiflip the coin kama yule rat race.
Unamsifu because ya ujinga,
Flip the
Rauka,
alafu anakuwa
coin.
can you go and see rat
mjinga.
Judge Auka, you have
race?
Anamiti watu wenye sio
Do
to flip the coin.
level yake,
not flip the coin, Auka.
If you don't,
You are
anajipoteza.
it's gonna continue.
not entitled to flip anybody's coin.
Yes. No.
Stay where you are. You are a judge.
Then shut up, shut up.
Do not flip the coin.
Do not talk anything about Minwoi.
Do not flip the coin.
She did the right thing.
Kaa hapo. Rat race.
How about that?
Inaitwa rat race.
So
She did the right
Do
then, in short,
thing. How about that?
not flip the coin.
She did the right thing.
so K, you have been on
How about
Don't
record.
that?
flip.
You have been on record.
Sema flip. Do not.
Hold on, hold on, Caro.
Hiyo coin usiflip. Huyu Son K anataka kukuset up.
Hold on,
Don't flip the coin.
hold on, Caro. Hold on, Caro. So in K has been On record threatening people left, right and center. Personally, mimi amewahi nipiga threat moja safi sana. Oh, hauna makaratasi umejificha, nitawareport, Trump atakudeport, mara nini nini nini. So in case you have got no moral authority even to advise us, number one, you should not even
Thank you.
try to.
No, leave your case alone. Yours ilikuwa tu vita yetu na TikTok hiyo wakati yako na Baba Talisha.
Ndio
So that was between me and you and Baba Talisha tukipigana juu ya pesa ya baba ya Chira.
No, nani Geoffrey, nani Auka, I want to ask something. Wewe venye ulisema Son K umebakwa, mbona hukwenda kwa job ya Big Daddy?
Aya, ni vita gani ingine? Kiki the Boss Queen nimemreport kwa lawyer. I have a case on her. Nini ingine? What Big Daddy did to me, hitting me on the club. I have the video.
Mbona hukwenda kwa kazi yake?
What else?
Mbona hukwenda kumharibia kazi yake?
That is not the weapon I'm gonna use against her or against him.
And why you supporting that? And why you supporting that?
I'm gonna choose my own weapon. I don't care. That is the weapon aliamua kutumia huyo Minwoi.
Not a weapon. It's just being petty.
So I'm not gonna judge on that.
That's not a weapon. That's being petty.
If you flip the coin, if you flip the coin, you're gonna see we
No, it's actually a weapon kwa sababu anajua how
Alafu wacha
don't like
It's being petty.
much they gonna harm you.
each other.
auka.
How much they gonna harm you.
Watu wenye hawajawahi date mtu, kwa nini mnampigania?
It's being petty, but that is her.
Sisi wenye tumedate hiyo relationship, si ndio tunafaa kusikia uchungu because we are beautiful.
Huyo ni yeye.
Sasa watu wanakomenti hapo chini Peter X, wewe umewahi mget? Sisi ndio tulikuja kuona because tuko na figa.
Peter X, Masai mjinga. Ni shida yenyu. Umesikia?
Actually, Son K makes a lot of sense.
Fala alijipata Amerika, shida yako.
Sisi ndio tuko na figa, wewe endelea kuandika Peter X.
Hata kama
I did that. I think
Tuko na figa
mnaona it's so
nimeshafanya nini?
tunakuja kuona wewe
My due
funny to your thinking capacity level, it's actually gonna be there.
kumbavu unakaa sufuria, unapata jirani mwenzako anakupiga ngumi kwa plot, anasongaza vinguo zako wewe.
And I'm gonna use mimi, you know how I roll?
Mafi yako viririnda.
I roll with lawyers. Mimi, I take somebody to kwa kotini, siwezi ya kuja kusumbulia mtu kazi.
K makes a lot of listen to this her.
So,
Siwezi fungulia mtu kuharibia mtu kazi. You gonna pay me for insulting me on TikTok or hitting me in the club.
Geoffrey, leo
Yeah, that is what you were saying.
That's all.
Stop. We are advocating for these people to come in to
Ama you get arrested and you go
Unasema
encourage them to go and report
to jail.
Okay, amesema mimi nikakosana na Auka
people's work.
Oh, we don't care.
saa hizi, Auka haezi choose venye naweza kumuexpose.
The truth is the truth.
auko unasemaje?
Kubali ukweli.
Mimi mwenyewe I'm gonna choose how am I gonna bring Auka down.
Sitaki kuona comments.
So Auka doesn't have any, Auka doesn't have anything
Hebu auka weka comments off because I don't care.
nikuweke moderator.
to tell me, Caro, nisikie.
Geoffrey, nikuweke moderator.
Ah, mi sijui kuweka hizo vitu, wewe usiniweke, wewe weka tu vitu off.
Auka doesn't have to choose my weapon for me. I choose my weapon, and Auka had already chose his weapon. That's what Son K is saying. You do not have, mtu akikuja aseme, Caro, leo I'm gonna bring you down. You as Caro, I do not have anything to do to this person. If they are actually doing it, they're gonna do it to you. Okay?
So nani?
That's what Senke is saying. You do not choose weapons. Ukirusha mawe kwa police station, you do not tell police, kuja sasa na rungu, kuja na AK-47, kuja na bazoo, kuja na, atakuja na kenye anataka.
Karo, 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 one minute.
That is what Sonke is saying.
Acha niulize Geoffrey swali. Geoffrey, there's a time Steve was very nice to you. Alitoka hadi US akakuja Germany. Would you be happy leo job ya Steve ikiharibika?
I will so surprised. Umewai dance mpaka mkundu ikainuka juu. I'm the one.
Hii Geoffrey ni nini hiyo inafanya ufurahie juu kutomba mkundu venye ulikuwa unataka?
Geoffrey, tusimwachishe kazi.
Geoffrey, Steve aliwahi kukusupport.
Ninyi mtaongea anything but mi ndio najua what's that. Ni vizuri uchukue picha ya mamangu uanikie mamangu useme anakoka kokoto online.
Ndio nasema.
So kwa nini mnasikia wivu na mimi nikifurahia kwa mwingine? The way ananitusia mamangu,
Just to support
You
the way na mimi
Geoffrey na
cannot choose your
nafurahia.
mtanipa the muta
opponent's weapon. Whatever
Jennifer, nyinyi kuleni
Auka,
weapon they have in
pesa za
I'm gonna
hand,
watu.
support Geoffrey on
The
that's what they're gonna
this.
way I
use
Whether
feel it,
against you.
muniite green snake,
the way na yeye
By the time you
muniite nini?
feel hivyo.
get that memo in your head, you're gonna be like,
If you meet Steve
Jennifer vile
oh,
Nice in real life, Auka.
Steve alikuja
my
If you meet Steve
Kenya, si mliona mkarara kwake
opponent had better weapons than
Nice in real life,
mkitaka
I did.
if you meet Steve Nice in real life,
kumuibia, akakuja akakuita hapo kuna miguu refu, ulikuwa mwizi. Takataka unakuja kuniambia. Wewe sasa ni mtu wakuja kuniambia. Kuna kitu yako nimeikula. Hizo baa mnakamata usiku na mchana mnalipa mapolisi Kenya. Hizo ndio mko na akili. Hati mnanianza mko na business.
Ngoja Geoffrey, comment section andika hapo, comment section.
Wewe unajua huyo mwanaume pale aliniingiza kwa simu. Au wacha nikwambie.
Comment section andika hapo chini.
no, Steve Nice is not a nice.
Huyu chali watu walikuwa nafikiria yeye amenisaidia. Alitoka US, mimi ndio nimpea do. Mimi ndio nilibuki hoteli. Mpaka atoke Germany. Watu wakaanza Steve amenisaidia.
Auka Steve Nice.
Steve si mimi nilimlipia hotel zero. Yeah. Si ni mimi nilimpea pesa kwa club VIP alipia asiniaibishe kwa watu.
Geoffrey, chunga usikunywe.
Kuna yachi alilipa. Kulipa 50 bob peke yake kwa yachi.
Geoffrey, chunga usikunywe. Chunga usikunywe Geoffrey.
Alafu watu wanasema niambia nilisaidiwa na Steve. Steve alikujia akakuja akapata mimi ni wazimu, nikamgonga chupa proper. Akarudi, usiniletee umbwa. Penda ujinga zako.
Uhusiano ilikuwa gani? Kirafiki tu ama you had some other anterior motives?
Hona auka vitu ya kutoka US mpaka akuja kuniona, sitaki kuongelelea for now.
Like the question is, Steve amesema yeye alikuja na kuja kama beste. Wewe ni kama ulikuwa na
It's okay, alikuja kama best.
Nana Peshi amesema as a brother.
Sasa wewe mtu unakaa ngamia, ulienda ukalala kwa Steve kwa kiti, kwa nini unanikula kula kichwa?
So, yes.
Wewe ni mtu wa kubishana Jennifer. Jennifer mwenye anakamata usiku na mchana hiyo club polisi wanaitisha pesa kila siku. Unataka nitume tena polisi pale wachukue pesa leo jioni? Huyu msichana anakuja kubishana mimi. Mimi naweza chukua maskani waambie aende mkamate leo mkule 10,000. Huyu ananijua vizuri. Wewe unajua mimi ni pepo, niko online. Huyu kwanza vile alienda kumulika hapo nyumbani, walai mamangu, ndio mtajua mjui. Ili watu wanichukie basi mimi nitambuli. Umeibuli mtu mpaka ukasikia mtu anachinyonga. Mimi hata unibuli aje. Nimezoea kutoka Kilimani Moms, not only TikTok. Ask people in Facebook. Watakuambia ni shetani.
Mimi Geoffrey unaweza ni bully but itaniua na utafocus na mimi. Meanwhile mimi na focus na maisha yangu na wewe utakuwa mi I'm focusing on my life.
Sasa ni focus na nani? Si ni wewe ulikuja?
Wewe focus na mimi kushinda ati unanibully, but guess what? You are wasting your time instead of focusing on you build your business yenye umefungua.
Hey, Steve Nice.
Build your business. Focus na hiyo kitu.
Steve Nice alikuja kuniona because niko na sepu 619 360.
Wow. I mean, I wish dreaming is good. It's good to have dreams. Like that to you, that's your dream.
Yeah, ukakuja ukaona kasepu kazuri katoto ka 2000.
So
Ha, ha. Hello.
anyway, Auka, mi nimeenda. Acha mi ni drop.
No, ngoja Steve before uende.
Ulitandikwa kwa barabara mpaka nikakuja nikilia kukuokoa.
Haya, number one, Geoffrey, Steve amesema hauko unaenda kumpiga, ulikuwa unaenda kupiga Sandra akanini. So hiyo tuachane nayo.
Uongo.
No, that is what Steve amesema hapa.
Uongo, si wadi Sandra hapo awaambie kama ni ukweli.
So
Sandra ni ile alikuwa anatukataza. Huyu, wacha nikwambie uka. Unajua sasa hii bado kuna kesi, ni vile hamjui. Kupasua kwa mtu kioo lazima kesi bado iko. So ni vile huyu ajuange, mimi nilichukua lawyer mapema. So huyu lawyer akaniambia mlipigana, mlipasua watu wangapi? Nikamwambia mimi mwenye amepasua simjui kwenye anakaa US but
Ah, Auka, if he's gonna tell about something, tell him to tell the truth. Wakipasiwa hizo vitu mi hata sikuwa, nilikuwa nimeenda. Kwani unajua the Geoffrey was so drunk hata akumbuki.
ati ulikuwa umeenda.
One thing about that, nilikuwa sikuwa mlevi. Nilikuwa I was not drinking that day. 'Cause tulikuwa tumekunywa the night before. So hiyo ya kupasua akipasua nilikuwa mimi hiyo ya venye niliumia mkono mi nilienda downstairs. Nikirudi upstairs after maybe like 30 minutes ndio nakuta wamepasua mlango huko. Hiyo hata si it's just nonsense anaongea. Like if you're gonna tell something, please moving on, just say the truth.
Na ukumbuke it's okay, Auka anasema alikuwa down. Akumbuke CCTV iko to prove that thing.
It's okay and that's good. Good for you.
Kwani we Geoffrey hujai kuwa na mtu mwingine akakuuma kama venye Steve hukuuma?
Sasa ananiuma nini? Kuna kitu alinisaidia hapa.
Kila siku na shida yangu ukiongelea the same topic kutoka January, sasa tuko mwaka ingine.
What Steve to me?
Penda.
Jennifer, unanijua vizuri, uliza mabeste wangu. You don't know nothing.
So
Open your mouth like your pussy like ngamia refu, miguu refu.
Geoffrey, tunataka tumalize hii maneno.
Geoffrey,
Alipenda Steve.
Hiyo time sio sahi.
Na Steve ataki, it's okay, but mi sitaki mkosane na Steve.
But mwambie asiniingilie mimi, hakuna pale alikuwa ananipeleka.
Yeah, unasikia venye huyo hata huyo anasema huko. Geoffrey is just bitter. Like I don't know why you're bitter, but hata si he's not even bitter. I don't know.
Ati mi Peter. Peter kuna pali we mwanaume ni vile ujui, hakuna huyu chali pali ningempeleka because even he was
You are being bitter for no reason.
Move on, move on, Geoffrey, move on, move on.
like, oh God.
So Geoffrey,
Tumemjua juu yako Geoffrey.
Watu walimjua kutoka kwangu, I don't care.
But make that peace, make that peace.
It's okay. Mimi auka unitusie mamangu, you regret yourself.
Geoffrey. Haya, haya, haya.
Umeombewa mpaka sanduku zikatoka majuu. Mark my words, mimi ni pepo shetani.
Geoffrey, tunataka tumalize hii story leo.
Sikuwa na mtusi, nilikuwa na mtusingi, nilikuwa na mtusingi.
Kwenda. Yes, umenitusi TikTok. See, this is actually, I think yesterday was the first time nilirespond.
Mafi wewe, nitakubuli na bado tunatoka hapa nikiona refu ingine mpaka ushika adabu.
Umekuwa ukinitroll this TikTok na kunyamazia tu.
Ah,
Ah, Geoffrey, Steve amekuwa very calm na nini. Tunataka solution tumalize hii maneno. Naona it's too much.
Anaona ule mama mwenye alitusi, ule mama ako Kisii, haenda apiga magoti ukamwombe, sio mimi. Mimi namwombea mpaka nisikie dunia imeinuka. Hiyo ndio maombi ya Geoffrey. Mimi wesi never.
So Geoffrey,
Kilazimishi.
Jiro mamangu atusiwe, mamangu anikwe. Hey, hey. Hapo sijazaliwa hii duniani. Halo, mimi
Geoffrey, so wewe
shoga mkubwa huyu anaregea kama kademu.
haujai tusi Steve.
Amewahi mtukana hata before, nakumbuka Steve before afanye ile kitu alifanya, alikuwa amelalanga akiwa amemtukana the whole night.
Ndio maana wewe ulienda huko unataka mzungu na miguu yako refu ukanyamba huko kwa kiti ukafukuzwa kama umbwa.
Wewe unataka utukane lakini wewe hutaki kutusiwa. Ukitusiwa watu wa kweli unapanuka kama mkundu. Si unyamaze pia wewe uache kutukanwa.
Uzuri wangu
Umetuchokesha kwa hii platform kila wakati mapenzi. Haunanga nyota.
auka uzuri auka, umeona ule mtu umi anything.
Haunanga nyota ya mapenzi Geoffrey.
Wacha wanitusi na mimi wacha ni watusi, watashika adabu.
Unapenda mtu wa kupendi, si move on. Wewe move on, tumechoka. Move on.
Hawa nitawapea depression.
Hello.
Wacha aka kenyi aka hata sijakatusi, aka hata sijakatusi kameanza kushikwa depression kana sauti aka nikikavunja miguu zikata sauti mpaka kavunjike kabisa.
Move on. Tumechoka.
Mimi
Wewe ni kipenzi kilazimishi. Steve amesema alikuwa amekuja birthday.
people should let you and Steve alone. Mutoke mkono.
sasa aka hata akajui kitu tumeulizana, akajui pale tumetoana, akajui
No.
Ulikuwa unataka kutoboa mkundu na ukalipa mpaka NBNB lakini haikuwape, hiyo ndio inakuumanga. So move on.
mimi.
Hey, Steve walienjoy vizuri in peace na Geoffrey.
Kwani ulikuwa unalipia mwanaume NBNB akufanyie nini?
Na kama Steve apendi Geoffrey, it's okay as a friend.
Wachana aka mjinga.
Steve amekuwa ametuambia yeye ni straight. Sasa mbona tunaingiliana mambo mingi? Geoffrey wanapendana
Very very straight, very na akasema alikuwa amekuja kwa Geoffrey kama brother yake. Mbona tunashinda tukisifu wewe tafuta mzungu akufira mkundu.
The last time mimi nilisikiza kwa live ya Big Daddy, Steve alisema auka George Washington.
Kuna mtu amesema mahali pa kudinyana.
Geoffrey
Steve alisema, can I say what Steve said?
Auka, auka, elewa hapa.
Steve alisema, I am not even attracted to black girls.
Mimi na Steve hatujatusiana ati because ati ya kumtaka ama mimi ananitaka.
I like be with white. Steve ulisema hivyo ama si kweli? Alisema the last time mimi nilikuwa na msichana mweusi ama anybody else.
Tumetusiana na Steve because amechukua picha kaleta online.
Telling the truth.
Hapo ndio
Wewe
Akasema that was when
tumeanza jana vibaya.
Geoffrey, wewe Geoffrey, Geoffrey, wewe na huyo mwanamke ametoka hapa hamuna
2009. Yo, people, stop pushing shit in life.
Jennifer, you are not even my type, please.
difference.
Wewe ndio uvunjike miguu yako.
Wewe na huyo mwanamke ametoka hapa you have no difference.
Wacha nikuambie, enda mumukule pesa, sio mimi.
Nyinyi ni vipenzi vilazimishi. Vipenzi vilazimishi.
Mimi nitawaburi nonsense. Enda uoshe hiyo kuma yako inakaa mafi.
Utaki kuona Steve na mwanamke, utaki kuona Steve na marafiki zake unawatukana, utaki kuona Steve na mtu yeyote.
Ulikuwa unateseka, watu wa online wamekusaidia mpaka sasa umeanza kukua na kiburi.
Mbona inakuumanga ukiona Steve na mtu?
Nyoka wewe.
kuja.
Mbona inakuumanga ukiona Steve na mtu?
Ukiwa mafi kuwa zikimende kwa Steve Saida ameenda na mzungu Kenya.
Mbona inakuumanga? Wewe Steve hataki hadi kuona hiyo sura yako ngumu.
Mafi wewe.
Move on. Move on, move on.
Unanichezea.
Wewe nimekwambia move on.
Ndio maana unakaa miguu refu kama kangaroo.
The point is Geoffrey, move on. Move on.
Steve alitupea good time in Germany.
Ati nilete bora mimi niliyechenjo hiyo time. Miguu refu hawezi kutombwa.
Na mbona huyo wako wana
Miguu refu hawezi kutombwa. Miguu refu hawezi kutombwa. Miguu refu hata utamuinua aje.
Anyway, auka
Bendova
Wewe tumekuambia mambo ya kushinda kuja kwa platform Steve Nice, Steve Nice, Steve Nice.
auka Bendova Jennifer ukimuinamisha unataka kumunyinya
auka,
Tumechoka na mambo yako na mkundu wako.
matako iko juu ya tumbo yako, unashindwa kuingiza hapa chini.
wacha wamalizane kwanza.
Wewe Enda miguu refu kama tiger.
Auka, auka. Auka leo auka ni kama unaogopa kuambia watu ukweli.
Miguu refu kama tiger. Unaambiwa bend over, unashindwa kuinuliwa miguu, miguu ni refu kama setani.
Unaogopa kuambia ukweli. Na mimi ni mwanamke, mimi si mwanaume.
Unakaa anakaa chira.
Mimi ni mwanamke Geoffrey. Mimi ni mwanamke si mwanaume.
Mwanamke mgani anakaa chira?
Mimi siriri kuingizwa mkundu kama wewe.
Wewe kwenda kwenda.
Siriri unalipia mpaka mwanaume mwenzako ya
Oya, Jennifer,
Sasa uzuri wangu
BNB.
Jennifer, umejua hii
You are so good with
anaingilia kinataka pesa hiki kimesota kimekamatoka
vita hata iko yako Jennifer. Wewe unaleta kichwa yako ipige.
Steve, usiwatumie pesa.
wacha watumie, mi na mburi awatumie, hiyo ndio shida yake. Mi situmangi, si unanijua
Siku hiyo mkijua Steve akikuja jamani, mliongea vitu vibaya.
Sandra kwa wapi?
Saizi ndio watu wanakomoka.
mi najua hawa wajui kitu inaumanga Steve.
Steve is our hero. Steve tulimpenda
I know na sitawahi waambia because nyinyi wajinga, mtabaki kuwa wajinga.
na tukapenda Steve na tukamheshimu juu ya Geoffrey.
I know.
Steve tunakupenda mpaka leo. We don't know what is with you and Geoffrey, but watu waache ujinga. Si tulimeet Steve juu ya Geoffrey na tukajienjoy. Sasa hizi problem imekuja ndio mnaanzana.
So nani, Geoffrey, don't you think enough is enough? Mtengeneze peace, mrudiane hii story like hata kama unaenda zako akuja akwambie man, ndio nilileta wako pole, tuende tusonge.
But Steve will stay there. Lovely man for Geoffrey. I tell you.
Nani unasema?
Nasema nilipandisha Steve hapa, mtengeneze peace, muendeze aende zake uende zako. Kama ulisema alileta mam akwambie man, pole, tuachane tu, you know, hii story iishe.
Auka tangu nijue Facebook, TikTok, mi nikiachanga mtu sina move on. Watu wenyewe ndio wanaendelea kuumwa kinyuma nyuma. Mimi nikikuacha ninakuachanga kwa amani, sitaki kuongea na wewe.
No, me.
Ongojea niongee please, wacha tu niongee. Mimi nikikuacha na kuachanga, mimi ninajua niliwafanya wakajulikana, sasa wanajifanya kunibully back, but mi najua vile nadili na wao. Uzuri wangu unitusie mzazi, si unitusi vile nakutusingi. Why you unataka kuni bring down because of my family? I don't care. I will bully you, nitakutusi, nitachukua hata mangaseti niweke Nairobi. Yaani hiyo ndio kazi yangu. Vijana wanipostie kila mahali kesho, hiyo ndio kazi yangu. Huyo ndio Geoffrey.
Geoffrey, umejua lakini hata wewe hatuwezi sema you are a saint. Hata wewe you have been on record ukitusiana watu hapa on record.
Okay, mi nakuanga hivyo, natusiwa watu, natusingi watu, nachukuanga picha za mama za watu na ukuja hapa na wakuli nazo.
So ndio nasema nataka Steve amepanda hapa akwambie Buda, pole, wacha ni deal na zangu.
Yes, Nice akiongelea Geoffrey. It's only you, Geoffrey, that always bring it back. It's none of my business, but I'm just looking at the situation. Ni wewe huwa unamtaja. Mimi sijaisikia akikutaja by the way.
Caro M, unajua pale ulituma rayoni zako, ende uwatafute huko, sio mimi.
Ni sawa, nimetumia huyu leo yako hapa kwa
Thank you. Wewe kwanza usiniongeleze pale ulituma rayoni zako, ende ujiulize ulizituma wapi.
Yes, niko hapa. Kwa sababu nimesema ukweli, you wanna address me, you always do that. Mimi unibabaishi, ulishatukana kama uni Maumau.
Sasa wewe, mimi sina time yako please.
What else do you have?
Sasa hiyo umebaki unasurura, sijui ulikopa
What else do you have, Geoffrey?
Haya,
Ni sawa, niko
credit card.
ngoja.
Sijui ni ma credit card ulichukua pesa zote, sasa hiyo unashindwa kulipa.
everywhere, Geoffrey. Mimi sitakutusi. Ni sawa, hata zilikatwa.
Haya,
Alikufa by the way.
Oh God.
Mwenye ulikuwa
haya, order.
Auka sinyamazie visichana.
unatusi alikufa.
Order, order, Karo, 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 order.
Mwenye ulikuwa unatusi alikufa last week. Thank God.
Karo, order, Karo, order.
Thank God.
Order.
Sasa hatuongei kwa sababu Geoffrey wanna be comedian nonsense.
Nyamaza tu. Nani? Steve? Acha rudi. Steve, is it possible juu jamaa sema issue yake hata kubwa ni wewe si kuleta mama.
Yeah.
Is it possible ambie pole story ishi?
Auka, let me tell you, I don't know if you guys, Auka, I don't know kama umekuwa ukiona Geoffrey. Basically the last 3 months sijawahi taja huyu mtu. Kila siku ananiongelelea kila mahali. The latest was jana, ni jana. Yeah, jana ama juzi. No, it was jana. Jana tuko kwa Boscan tunaongea story ingine, akakuja akageuza story, akaanza kuongea zangu, akanarrate for 20 minutes lies and lies. Kaa nimenyamaza and didn't even respond. Tena jana usiku, no, it was maybe, no, that was the Friday. Jana tuko hapo kwa Cindy, mi nimechill, tunashila kina Mwiti, tunasema congratulations.
Akapanda, akaambia mtu yote, kila mtu nyamazeni, kila mtu amute. Akaanza kunitukana hapo tena. Unaona? It got to me to a point where I'm like, okay, I gotta respond somehow. Ndio nikasema, okay, Geoffrey umenitusi, mimi nimekunyamazia, I've never said anything. Mimi nikachukua, nikaenda, niko na picha zake za nyumba kwao. Nikamuuliza Geoffrey, na sasa we uko hapa hivi unatukana watu left, right and center. Si before hivi, si ujenge home kwenyu? Nikaonyeshana nyumba yake. One of the picture it happens, hata sikuwa ninipoa, iko na madha yake. Na venye niliona nikaitoa. Unaona, I didn't say anything, I didn't comment about it. Huyu amekuwa akinitusi na nimemkwambia, to you it might be a joke, it might be funny content kushinda kusema ati Steve tulikulana na yeye mkondo. Like that's to me is disgusting. I have a child, I have a family, I have people, I have friends who know me not like that. But to you, wewe ni hiyo ni yako and it's okay, good for you, you are like that, but I'm not. How do you think I feel when you unakuja kusema vitu kaa hizo? How do you think I feel? Ka unasema ati mamako alionekana hapa live. Na mimi mamangu akitumia video hizi unaenda kusema ati mimi na yeye tulikuwa tunakulana tuna like seriously? Wewe mimi sikusema kitu about your mom. Alikuwa amekaa tu chini. How about mimi mama yangu aone hizi video nashinda uko hapa hivi unazipo hapa live saa hii ukitukanana yelling ati tulikulana ati nilikuwa all this nonsense knowing it's 100% false. Mi unadhani hizo haziniumi? But you only see yourself. You're such a you, it's just about you. Kila kitu is about you. This life was not about you. Umekuja ika make about you. Kwa Cindy it was not about you. Kwa Boscan, but everywhere you go it's always about you and you are always the victim. Lakini wewe ujioni, aujioni what you do to others. Na ndio naona Geoffrey, I told you, nilikwambia, I think it was last year. People used to like you, used to me, that's how I vibe na Geoffrey. Tulikuwa nacheza game zake, tunakaa pale, tunapiga sherehe, tunaongea, hata hakukuwa na vitu mob back in the day venye alikuwa naishi ile karoom kake kamoja. And that's how me I became to where I was a friend to him that I went birthday yake. But kutoka hiyo, like it's been chaos kutoka last year. You know? Okay, if showing you picha ya madhako, that was not my intention. It wasn't my intention ati kukudhalilisha au kufanya like, to put your family out there. No, but pia wewe vitu umeenda enda uangalie vitu umeniongelelea huku hivi nje. It's not cool pia.
Wana ati ulisema mamake anagonga mawe. Was that
Ah, zi, no. Mimi nilisema mamake amekaa hapa, huyu mamake amekaa hapa kwa mawe. Sijasema alikuwa anagonga mawe. Ai.
Oh, that makes sense. At Geoffrey,
Geoffrey, actually I feel for Steve actually. Hiyo ni too much defamation ya yeye eti ame ni Please, kama amekukosea hapo kwa picha, Steve Nice mwambie tu pole.
So msasi amuliko alafu uanze kusema about Steve. Auka, hebu niulize, wachana na hao walevi.
That umemdefame for so long, ni vile tu hata achukui hatua.
Songei simu, wewe sio mtu wa kunipea advice, unajua hivyo.
Senke pia ni kigeugeu juu.
Wewe mtu wa kufurutwa matiti na akina Steve kwa Big Daddy, uko na akili kunipea advice? Niambie Auka. Huyu anafurutwa furutwa.
Niko kuruta matiti but hapana, msamee, we move on. Auka, that's not fair.
Huyu si anakuwa sometimes watu wanapea advice watu wengine. Ni kama mazombi.
Geoffrey, wachana. No, wachana na hiyo ujinga sasa. It's not okay.
Moderator kama angusha yeye.
Okay, Auka unaulizaje?
Nasema umesikia chenye Steve amesema. Steve amesema wewe umekuwa ukimsukuma. Unaona, amekuwa akiavoid, hataki maneno mingi, lakini kila live ukipanda ni kumcharaza.
Auka, wacha nikuambie.
Ngoja nimalize Geoffrey, unaona?
Najua nimesikiliza kitu ameongea. Auka, kama nimekuwa nikisteve na nikistu Steve, muulize mara ya mwisho tumeongea lini?
Wetu
Tungekuwa tunaongea WhatsApp hiyo muda yote.
mliongea mwisho lini?
Si jana ndio tumeblokiana.
Okay.
Tumeongea na Steve siku ya mwisho. Hii siku ya mchango ilikuwa lini? In one week ago.
Yeah.
Hapo ndio akaniambia kuna mchango yake haezi come.
Kumchangia pesa.
Kwa nini msichana anasikianga wivu? Sio hata hiyo klabu yake wakamatwe leo usiku wote, wapelekwe kotini ndio wanauza pombe fake.
Wewe ni nani unataka kuadvise? Wewe celebrity? No.
We, so in case it's not about you, Jennifer, na wewe it's not about you.
Sielezea Steve yeye akiongea si walikuwa wamenyamaza.
Endelea, Geoffrey.
Lakini kwa nini watu wako jealous hivi? Mimi nikitusiwa mzazi wangu hawataki niseme.
Ah, endelea, endelea.
Au kawacha nikuambie. Mimi kitu imeniuma sana. Ule Steve nilikuwa najua.
Na unapenda.
Tunaongea na yeye. Ninamweka cross. Hata asiponipa hata shilingi, muulize. Aende atumiwe picha na mtu, aende yeye si ametumiwa na mtu, huyo mtu hajaumia, sijatusi huyo mtu. Hata kama ni wa ushangaa ameenda amepiga picha. Si Steve ameumia hapa kwa TikTok. Huyo mtu ameumia mwenye alimtumia.
Hapana.
Familia yake sasa hii naona vile Geoffrey anapigana na juu ya Steve. Mwenye amempea hiyo evidence kukuja kuonyesha watu. Mimi nimewahi post mamangu online. Nimewahi post babangu, hata mtoto wetu hata mmoja, because najua family ni kitu ya protect. Siwezi. Na yeye akitaka hivyo. Sasa kwa nini na mimi nikiumiza watu roho, ninaweza kufunguka vitu, niseme vitu yoyote?
So Geoffrey, before jana, Steve amewahi ongea anything hata kuhusu familia yako at home nini before jana? Juu inasemekana ni jana alisikia no, this is too much for me now, I can't take it anymore. Before jana, kuna mahali aliwahi ongelea hata kwenyu ama kuweka picha? Geoffrey,
Halo, unanisikia?
tunakusikia. Nauliza before jana Steve kuonyesha nyumba ya kwenyu, before jana kwa hiyo live, je, hapo before kuna siku aliwahi weka hata hiyo picha ya kwenyu and all that? If not, sasa umewahi jiuliza mbona jana alifanya hivyo?
Atawahi?
Kumaanisha umemsukuma and I feel like no, this is just too much for me, siwezi chukua anymore.
Mimi nimemsukuma na nini?
Steve amesema kila live umeenda unageuka story na kuwa yako, unaanza kumcharaza mara
Auka hiyo ni kitu ya jana ndio nimegeuka kila mahali.
na amesema for the past 3 months umekuwa on his case, unamtusi and all that, unaona? So
Auka, wacha nikujibu back sasa ni mutosheke. Kwa TikTok tunaweza watchiwa 3.2K watching. Sisi watu watanipenda 200, 3000 watanichukia. I don't care. Anything it happen.
So Steve, haya.
Umesikia? Watu wengi msijisifu na watu watawasifu. Hawa comments hawananga sasa ile unataka. Mimi natagetiki wale watu kesho nikisema nimekosa 100,000 nisaidie nitakurudishia, ananipea. Sasa huyu mwenye anaandika hapo chini, si ni mtu anataka unga.
So
Amekopa kwa duka mpaka duka jirani amemwambia wewe umenikopesha toka. Amemfukuza.
Geoffrey, this is the case.
Unakuenda upegi unga umbwa hii.
Hii ndio
Nilikuwa nauza mboga but sikuwa naomba vile unaombaga kama kiweta hapo chini.
hapa ndio kuna shida.
Kumanina.
Shida iko hapa. Number one, wewe uko na makosa. Makosa yako ni gani? Wewe kuongea hapa internet ni kama kuportray kama Steve ni shoga. Anauliza, je, au hata mimi niko na familia, ikifikia mzazi wangu asikie ati mimi ni shoga, wanaichukua aje? That is, hiyo ndio makosa yako. Two, Steve pia, ngoja tu.
Ati Geoffrey ako na last stage ya kuwa mchawi. Anacha.
Steve pia makosa yake ni hiyo ya kuleta picha ya kwenyu, which amesema you know what, haikuwa intention yake, alisukuma.
Hiyo ndio iliniuma uka.
Yes. Yes, na amesema pole.
It's okay. Si mimi ni it's okay. Atasema wewe acha kumwekelea vitu zenye ataongea. Auka nimekuona kuna vitu na force. Kuna pahali Steve umesikia amesema pole.
Steve amesema haikuwa intention yake.
Auka kuna pahali kwanza ngoja nikurekebishe wewe.
Nyama
Hapo kuna pahali Steve amesema pole. Saa hizi ulikuwa unasema ati Steve amesema pole. Wacha kuwekelea watu maneno.
Geoffrey, guys, kwani mimi ndio niko zangu? Wenye wako hapa.
Steve, Steve mwambie pole.
Steve amesema aje?
No, hajasema pole actually.
Steve amesema
Msamea.
Ame ikuwa intention.
Nitakuruhusu hii simu.
Geoffrey, Steve amesema
Nimesema it wasn't my intention, na kama that, nimesema I apologize, it wasn't my intention ati itokee the way it did. Unaona? Na that was it.
Geoffrey, hiyo ni pole.
Like Geoffrey, mimi sina shida na wewe.
Sawa, mimi sina na it's not yesterday was the first time mi hata nishawahi kurudisha, hata was the first hata watu wanaweza sema nishawahi kuongea na stori zako. How many times umesema hii TikTok Steve sijui tulifanya hii nini na yeye na nini, ati niko na mapicha sijui nini, hadi hiyo video ukipost haujapost jana, ulipost the other, like what's your intention, like za nini kuniharibia tu, and you know what you are doing.
Si niliposti friend yangu amekuja kuniona ama?
No, we are not friends, bro. Mimi na wewe we are not friends anymore. We are not. Kila mtu aende zake.
Aki
Sawa, just cause ati unanitumia message ati unaniambia unakuja mchango, nikakwambia hey, I might try to come, lakini mimi niko na project yangu. Our communication is not like that. Like we are not, wacha kuonyesha ati tuna communicate. Auka, si unanitumianga message. Naweza sema saini kama uambie watu hey, Steve hata pia tunaongea na hii inbox, watu watadhani tunaongea like every single day. No, Geoffrey hata la I think mchango alinitumia message nikamwambia okay, I'll try see if I'll come but I have a niko na project yangu. We don't talk like that. Hata hapa TikTok is when tunaweza kuwa tunaongea the most.
Auka, wacha nikwambie, huyu Steve ni mtu mkubwa anajiheshimu.
Anyway, let's just move on. What do you want to do ndio tuamalizane hii story?
Mimi ni mtu mkubwa. It's okay.
What do you
It's okay. Sikiliza, sikiliza hapa nifunguke na nikiendanga. Steve, kama mimi ni shetani chokora wa simu, from today, unaona vile tumeongea hapa kwa online, ukiwahi niona nimekutaja, niingie kwa kaburini. Tuheshimiane hivyo. Pati pali ulikosea ni Mungu tu anajua, sio hao binadamu. Pali nikukosea, only God will do. He will charge me, atakucharge. Mimi sio Mungu, Mungu ndiye atadili na sisi. Pole sana kama nilikukosea, but to move on. Tusiongeleleane, wewe ongea na watu wengine, nisha move on na mimi niko na maisha yangu, uko na maisha yako. Kitu yoyote sitakuposti kila kitu. Hii account nimedelete kila kitu, nimedelete kila kitu. To move on, wachana hao wengine, miti hao wengine please. For now, mimi na Steve guys, msiwahi kuja kwa life yangu mnitachie mimi na Steve please.
By the way.
Ukiona Steve kwa life yako usinitachie, alafu Steve akiwa kwa guest yako usinipandishe.
Sawa.
Mimi nikiwa kwa guest Steve usikuje pali niko. Yaani hivyo ndio heshima itakubaki kwa heshima. Si mimi ni mjinga ati mimi namuitanga. Tubaki tuwe kwa heshima. Wacha na binadamu hakuna pali watatupeleka. Wataendelea tu kuongea anything hapa chini. Kila mtu aenda kivyake. Niliwahi najua pali niliwahi msaidia, pali amewahi nisaidia. Pole sana bro, move on.
Thank you. Wow.
Alafu kitu ingine uka, mimi na Steve hatukuwahi date.
Yes.
Watu wanaendelea kufikirianga kudate kabisa.
Because wewe ndio umekuwa unaitetea issue.
But mimi najuanga kuongea vitu zangu mimi unanijuanga mimi ni uongea. But watu wanafikirianga mimi tumewahi date ati Peter X wananiita hapo. Mimi na Steve wa wapi na wapi hatujawahi date hata kuambiana maneno ya mapenzi. Ilikuwa tu mimi, unajua TikTok you can do anything because people were sick. Nisa move on, haendelea kubaki huko, tuko na watu wengine tunaweza fanya na wao mchezo. Steve, move on, pole sana kama nilikuumiza. Wacha hako kamama kaendelea kuanikwa kaanikwa huko, Mungu atakatetea.
Haya, Steve, microphone kwako.
No, I appreciate that. You know, mimi sijai kuwa na shida na Geoffrey. Like I said, Geoffrey, I took him as like a brother, and I think he just took things to a next level. And of course, TikTok doesn't help because ina wewe unajua yeye alikuwa anaweza kuwa anakuwa na joke but it comes out different when it comes to TikTok. Unaona? Because me Geoffrey tukiongea naye outside TikTok nakwambia we talk like just normal people. The way au kwa mimi na yeye tunaweza pigiana simu tuongee. Unaona? And that's why when it comes to TikTok I'm like, kwani nini changed? But anyway, long story short, mimi I apologize if I the way kuweka picha yako hapo hivyo ya madhako, that was wrong and I duly apologize for that, but it was just I was just to a point where I was fed up. But you know what? Yes, tuachane, mimi hautawaisikia nimeongea stori zako. Like let's just move on, continue with our life. Life is too short to focus on the past. Ishaenda.
Na lazima mdate.
Mabloggers wenye walirekodi.
Hapana, hapana, lazima mdate. Kutukana na msikatane lakini mdate. We are forcing issue.
No.
Lazima mdate. Thank you.
Oh. Mabloggers wenye walipost hiyo nini jameni, if you guys can just do favor, Steve unaweza ongelesha jameni, wenye walirekodi hizo manini, if they can hide it wajieke.
Sawa, but hata iko, I don't think it's there. I haven't seen it anywhere. It was just kuna sijaiona, mi sijaona na it was nilieka for well, watu ni quick, but it was only for like less than 2 seconds. But anyway, mi wacha ni drop mi hiyo story imeisha, story zao zimeisha, wacha let's just
Content, tutatoa content wapi yawa? Kai.
Yeah, well done guys. Well done Geoffrey. Well done Steve. Geoffrey, najua ni ngumu sana kukam chini, but at least you've come down a little bit and it's solved now. So whew, let's move on.
Imeisha, imeisha hiyo.
Mi wacha nikuambie kitu imenichamisha. Ni nani usiku wamenifungulia live wakisema si unajua sasa nani alienda akachukua simu ya huyu wakaanza kuongea, alafu huyu Mwakio kutoka Mombasa akaanza kunichamba pale kwa live usiku mzima mpaka asubuhi, wakisema ona vile tu nani ametuambia ati aka kamama, ona vile kanagonga kokoto, ati akaenda kapiga picha kwa watu. Ilinipusi sana mi niende kuposti hii picha, but watu hawakunielewa. Mamangu alikuwa amekaa kwa hii nyumba tukiweka mawe chini, watu wakaenda kusema ati aka kamama kanaendanga kugonga kokoto kwa watu, ndio kakaposti hiyo picha.
Guys, tap and follow.
Yaani watu hawataki kuniamini hata hiyo nyumba, wanasema hii nyumba sio yangu, mamangu anaendanga huko kugonga kokoto. But it's okay, ilishafanyika, tumesameana. Mimi wacha kila mtu a move on. Life is too short. Kesho kitu itanifanyikia, kesho mwingine itamfanyikia. Guys, tujifundishe kitu ya kwanza, it's okay, vitu zimeisha, to move on. Na nyinyi msipende sana mtu akiumiza mwingine, nyinyi mnafurahia, haujui huyu mtu kitu anapitia. Mimi hata sitaki by the way sasa hivi hata kupigana na mtu, nishachoka. But content yangu itakuwa tu kubuli watu.
Guys, the thing is, no matter what differences we have, kazi yenye mama ya mtu anafanya should not be part of us. Hata ituhusu. Hivyo ndio amekuwa akifeed watoto wake. So I don't see what's funny there ati Mwakio kusema ati angalia that's so wrong. Ndio kama hiyo ndio job, amelea watoto wake kina Geoffrey kina nani wako hapa. So I really don't think it's worth it. Kazi ya mzazi wa mtu, that's how ameraise watoto wake. I don't see the need kukuja kuiongelea vibaya, ni kama kuikejeli ama kusema anatesa. No, that's not be it. So tuacheni maneno ya wazazi tuweke kando, kazi ya mzazi ya mtu tuweke kando, maneno ya watu wa kwao tuweke kando kabisa. And Geoffrey, umesikia point ya Steve, amesema hii story imeisha, hata wahi kukuongelelea. Amesema point yake chenye ilikuwa inamuuma, na wewe pia umesema chenye ilikuuma, so it's done. Mmesema mliblokiana, atapiga shughuli zake, piga shughuli zako, si story imeisha. Haya
Tuko tu sawa, ukanile tu tumeblokiana kwa simu moja, kuna ingine hatujablokiana, but tu tuko tu sawa.
guys, tap and follow the host. Haya, turudi kwa Tuakaswa Big Daddy. Soenke.
We, okay.
Peter hujaongea, sema kitu. Ameshuka. So in case.
Celebrity, aki nimecheka, but at least one case solved. That's good thing for Steve Nice.
So hii kesi ni kama imeisha hivyo au kama ukawewe tutayarishia news wewe tu, tutakuja baadaye.
Wameona.
Hii kesi haijaenda vile kwa tunataka waendelee. Sasa content itatoka wapi?
Haina shida, sasa tushamaliza nani, but yauka kuna ka account nataka nifungue nianze sasa from zero.
Sasa sijui kama watu watanisaidia hii, hata sijui kuitoa private, sielewi.
Ah, Geoffrey, ukifungua account hata ukifungua saizi ukirudi hapa tunakufollow saizi tu kama unaweza fanya sawa wao watu wenye wako.
Sijui, nimeenda kujaribu inanipeleka vitu zingine, hata ni kama nimejirejesta masudo mingi mpaka zinaniambia hii akaunti email imerejestiwa mpaka imechoka.
Sasa una create a new email then una create account ingine.
Nini? A new email address.
Alafu
Oh, niweke email mpya.
hii kutoa private, acha nikufundishe jinsi ya kutoa account private, watu wa kufollow hapa. Unaenda kwa, let me check.
Tafute umbea mkitafuta kufungua account zingine. Weka chama na ujue kufungua sudo.
Wewe unasema unakaa chama na sijui kufungua siri.
Let me come back with my backup account out there.
Auka umewahi jua mimi akaunti yangu hata mtu unitolea pesa ya cocaine.
Songeni nipigie simu.
Ananitumia back.
Geoffrey, unaenda kwa hiyo place imeandikwa hizo dots tatu za hapa juu.
Sawa.
Hizo dots tatu hapa juu, top right, una click alafu utaona penye imeandikwa TikTok Studio, Balance, Music, QR code, Settings and Privacy.
Napiga sahi judge.
Unafinya hiyo settings and privacy. Ukifinya hapo settings and privacy, unaenda kwa account hapa juu, unafinya account. Ukifinya account inakwambia account information, password, passkey, then kuna privacy hapa chini. Ukifinya hiyo mwisho privacy, kuna private account una so saizi private account yako iko turned on, so you just switch it off, then itarudi public. Kama uko na simu ingine unaweza fanya, kama hiyo account iko kwa simu ingine unaweza fanya hivyo, kusaidie.
Kitu ameshikanisha wewe funza Okaro amfunze.
Haina shida uka ni haina shida, nitakupigia simu nionyeshe.
Sawa, sawa, haina shida, haina shida, haina shida.
Yeah, but thank you so much. Yake watu wananitusinge huko, hata mimi niko na roho ngumu. Watu wananitusinge hapa chini mpaka hata mimi nasikia kujiua. Wananitusinge kila mahali mpaka nasikia vibaya, hata mimi ni binadamu.
Nani
Munanitusi mji.
Ni comment section wacheni kutusi Geoffrey.
so si sasa Jules, wewe ndio unasemanga utawapuri. So pia wanakupuri.
Wanakuburi pia.
Ni sawa.
Haya, Doro, Doro, hebu panda juu. Kuna watu wenye hapo wapi Doro, acha nimpate ndio huyu hapa. Doro, nimekuinvite. Hapa. Mdosi, mdosi wewe ni nani?
Lakini Geoffrey usisome comment section, ignore.
Nimefanya nini Auka?
Ah, ile kesi yetu nataka tutatue hapa tumalize. Leo hii.
Hiyo sasa niko job saizi. Niko
Ah,
we, hiyo hatuwezi tatua saizi, niko job, hiyo tutaleta
ule mshukiwa alikuwa nani? Alikuwa anaitwa nani?
ule mshenzi Born to Win, ule tutampata, mtamtafuta.
Guys, kuna kesi ya Born to Win hapa, mnakumbuka marehemu ndugu yetu President mwenye alikufa. Born to Win amekuwa akicharaza Doro, amemharibia jina kutokana tangu hiyo siku ya mazishi. So hebu mshare live na Born to Win tusikie issue yake na Doro ni gani, tuimalize tuitatue leo.
Yeah, you see now that's another case just opposite to what happened to Steve Nice. So it's flipping the coin, tusameane, tuache kupigana. It's not still fair huyo Botwin aende jela for no reason.
Auka, I'm here to represent myself.
Tunaweza maliza hapa Doro.
I'm a certified lawyer. Oh, I am the one that gave Sonke ride, and Sonke doesn't own a car or anything.
Huyu ni Mudavadi.
So I'm here to prove that Sonke is nothing, that what she says, what she's playing online, she is nothing. I'm the one that gave her.
Would you please open your...
Why am I getting muted? Why am I getting muted?
Who's muting you?
Mdozi, can I interrupt you for one second, my dear?
I am the one that gave Sonke ride, and Sonke doesn't own shit.
So, Mdosi,
So I
Huyu ni mlevi.
am here to prove that
Kwani
oda,
Sonke is not what she speaks here.
kesi ni ya Soinkei?
Mdosi, when did you give?
I am here to prove that Sonke is not what she represents here.
Hiyo kesi iko kwa lawyer. Wachana.
Okay.
She lives in a dirty neighborhood.
What am I representing?
Okay.
Nilienda mpaka kwake. She is not what's represented here. So, Your Honor, Auka, I am here to represent myself to prove that Sonke is not what she spew here.
Yes. So,
I'm using proper words. Spewing is not what she, spewing. If you know, spewing nonsense.
Wait, Judge Auka, just a minute.
yes.
Dosi, before you present your case, can you at least tell us the story, how it started, so that we all understand where you're coming from? Because once you start, just a minute.
Yes. So, ladies and gentlemen, yeah.
Yeah.
So, ladies and gentlemen, I'm here to just put this out here, and I'm also like to clear the air, right? Sonke came here and was accusing Big Daddy of nonsense, right? And that time I was, we were using my car. Of course, I drive a Mercedes Benz, and we gave a ride in my Mercedes Benz, right?
Okay.
So she came here and it was doing a whole lot of nonsense that Big Daddy did whatever the case may be or might be, right?
Yeah, transfer to the East Nursing Station. Yeah, just a second.
So I proved this in Lady Jacqueline court, but I found out that court was a mockery, right? So today I am here to prove that Sonke is not what she represents here. I know Sonke personally. I have dropped her twice in a house. First of all, she lives in a dirty neighborhood and she don't even own a car. So I am here to prove anything otherwise.
So, senior counsel, how is Sonke going to job if she doesn't have a car?
Oh, she take a bus and sometimes she call Uber.
Okay. So, in K, in your neighborhood, do you have public transport? So, in K,
Sonke, speak.
do you have public?
So, Auka, this is actually a case in court.
Walk, speak, Wogni.
So, I'm not gonna speak much. Well, I live in West Seattle.
Yes.
Anybody in Washington? I'm a Seattle precisely.
You live in the ghetto. You live in the ghetto.
You live in Kent, or I'm a sijui Linwood.
Oh, no, I don't live in Kent. I live in Kirkland. I live close to Bill Gates.
Yeah, you live in the outskirts.
I live close to Bill Gates. Work.
No, you live in the outskirts.
I live close to Bill Gates. Work.
Okay, I live in West Seattle.
I can bring Damaris. I can bring Big Daddy here.
I live in West Seattle.
I can bring Steve Nice. They can prove that I live close to Bill Gates.
When I stand outside my balcony, I look at Alki Beach.
Oh, no.
Ndosi, can you give Sonke time to respond back to you?
So what do you want me to respond?
Ndosi,
Where I live, I live at Alki Beach by West Seattle.
I want to tell people that Sonke doesn't represent. Sonke sio ule Sonke mnasikianga hapa ati ako na pesa nini.
I drive a BMW.
Mimi nimepeleka Sonke kwake, nikaingia kwa nyumba, akanipatia maji nikakunywa. Sonke anakaa kwa ghetto neighborhood, hana gari, she doesn't have anything. Anapatanga pesa kwa serikali ndiye anapeana Lady Jacqueline na anatumianga watu hapa.
Ndosi,
So Sonke is nothing.
Siwezi pata pesa ya serikali na sina mtoto.
Sonke, you not supposed to speak where people speak.
That is not true. Pesa ya serikali ni kama uko na mtoto ama uko na disable ama nini.
Kwanza nyumba yako ina chafu. Unakumbuka nikienda kwa choo nilikuuliza Sonke niende kwa choo na choo yako haukuwa na tissue, and then you have to ask the neighbor kunipea tissue.
Oh my God.
wait.
Mdosi, this case is really so big and you are not supposed to actually be talking like that.
So in K, let us understand.
It's really sad that unakuja umelewa talking about a case that you know can actually put somebody behind bars. If I'm smart like you, I will be quiet and protect Big Daddy.
Sonke, you are unbelievable. You have nothing to prove and you cannot go against me.
You actually not protecting Big Daddy right now.
No, I am telling you, who cares? Who cares?
Aya, okay, I'm recording. It's okay.
Protecting what?
Aya, then
Ulikuja hapa na hula baloo, you have nothing.
we were not even talking about you.
I am the one that mimi ndio nilikupeleka kwa nyumba yako.
And my case is my case. My case is my case.
Ulikuwa na tishu kwa bathroom yako?
I'm not talking to you.
No, vile nilikuwa nataka kwenda choo ulikuwa na tishu hapo kwa bathroom yako?
So you actually went to my house na ulisema hukuenda kwa nyumba yangu kwa hiyo recording ingine.
Oh, yes, nilikudrop nikakwambia, can I use the bathroom?
But umesema hukuenda kwa nyumba yangu on the other recording.
Well, I dropped you off, then nikakwambia I want to use the bathroom.
No, you say hiyo recording ya Big Daddy, kwa hiyo recording ya kwa
And you let me in your house and you never had tissue in your bathroom.
Order.
You didn't have tissue in your bathroom.
Lady J, kwa court ya Lady J ulisema you did not enter the house.
I dropped you off.
Right now you've confessed that you entered the house and you used the tissue paper.
You said I slept in your house. I never slept in your house. I used the bathroom.
No, nope.
You are claiming that I slept in your house.
Now you are contradicting yourself and thank you for this recording.
I never slept in your house.
Imagine I was just seated here, umeniletea evidence.
I used the bathroom. I did use the bathroom in your house.
So
Imagine I just came here, you brought the evidence. Na on that time
Order, order, order,
I
na kina
order.
did use the bathroom.
nani na Lady J kwa koti ya Lady J, you said you only did a Uber driver, you are Uber driver, you dropped me and you went back.
I never slept in your bathroom, in your house. Yes, you told me not to pee. I wanted to pee, but you told me come pee inside my house.
Oh my God. So why didn't you not say on that day uliingia kwa nyumba, ulisema you did not enter.
I peed in your toilet and there was no toilet paper.
So wewe Uber driver uliingia ukakunywa maji, ukaingia kwa choo, ukapata sina tissue, nikaenda kwa neighborhood,
No, nilipee, nilikojoa. Uliniambia hapa ukikojoa nje.
Soinke, ngoja tu sasa.
nikaomba tissue. This case is not gonna work on your favor.
Ngoja Soinke, ngoja Soinke.
I'm so sad.
So number one, Mdosi, you went to Soinke's place, right?
Yes, I gave a ride. I gave a ride.
You gave her a ride to her place, isn't it?
Yes.
The moment you guys got to her place, uliingia kwake.
Nilikuwa nataka kukojoa, akaniambia ukikojoa hapa kwa parking lot hapa ni mbaya, kuja ukojoe ndani. And I was suspicious, kwa nini ananiambia nisikojoe kwa parking lot? Alafu tena nilienda kukojoa na sikupata ni hii toilet paper.
Good.
Akaniambia oh,
Wewe ni mwanaume, ukienda kukojoa unafanyia nini toilet paper?
no, it was almost number two. Akaniambia oh,
Aha, continue.
yeah, akaniambia oh, ngoja na akaniletea toilet paper nikiwa huko, but I didn't need the toilet paper anyway because it was kukojoa tu. Yes.
So when you say Soinke ana gari, and we know Soinke is one of the few people who owns BMW in Seattle, what, like, how?
Auka, even if Sonke come here and cook up the stories, I think this guy is lying about the whole thing.
No, can I let me prove? Can I okay, let me respond to that. No. Let me respond to that.
No, leta evidence ya
It was 2 days. We were 2 days in a row. We all and Big Daddy can say this.
usiharibie mtu jina bure huku. Unajua tutaita Big Daddy hapa.
We were with Big Daddy. Hold on, I have evidence. Look, Ngoji Meru,
Siweke evidence kwa big screen, kwani unasema evidence na hatuoni
No, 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 no,
nyamaza.
evidence?
no, no, no.
Wuogni.
We don't listen, we wanna see, we are visual people.
People. Can you mute people who are shouting, please?
Hey, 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 I'm a baby boy, please.
Yes. Guy. Alafu, can we also, just a minute, Mdosi,
Don't go heads up with me, Guok. I am talking with evidence.
Mdosi, Mdosi, Mdosi,
Do not question me if you don't have the ability of critical thinking.
Mdosi kidogo.
When you have low IQ, shut the fuck up.
Mdosi, Mdosi, your language is so
Okay, Mdosi, just a minute.
Are in court of law, so you come here with facts and IQ.
foreign. Your language is foreign to the court.
Mdosi,
Please, we request you to withdraw your statement and apologize on the use of vulgar language before we listen.
yeah, yes.
Okay, Your Honor, my apologies. Yeah, my sincere apologies.
So, no, I want to say something.
So let me speak.
I want to say something.
Latifa, go ahead.
Yeah, Mdosi and Sonke, just to disclaimer, everything that Mdosi is saying, can you just say it's what you're saying and it's not about someone, you're not representing anybody else, because we don't want this case to go to somebody else. If you're speaking, speaking for yourself so that no one else can be involved in that case.
Fair enough.
Thank you.
I am here. I'm here to say, first of all, I am here. I'm representing myself, right? By the way, guys, I'm a barrister. I'm not just a regular lawyer like most of you masquerading lawyers, right? I am not a masquerading lawyer. I am a pure barrister general. And if you see, my name is General Miguna Miguna. That's my uncle. By the way, having said that, I am saying I'm here to say that one and only Sonke doesn't own a car. 2 days in a row that we gave a ride in my Mercedes, right? That time, the first ride, I was drunk, so one and only Damaris Obiero was driving my Mercedes. The second time that I dropped her off before I went to bed, I was the one driving, okay? Two occasions when we drop her off at her place of residence, right, there was no car in her parking lot. She told us that this is my parking, just park here. Ladies and gentlemen, if somebody tells you twice, okay, let me say twice, right? You gave a person a ride and twice park here, because in America, You cannot just park anywhere, but she was very comfortable. Just park here.
So
Twice. Just this is my parking. We didn't see the car. We never see any car twice.
senior barrister, senior barrister,
There was no car. Yes, sir.
how is Soinke not owning an automobile affecting you directly?
Gentlemen, no, Your Honor, this is not affecting me. I just came over here to clarify that Sonke is always masquerading. And most of you here don't even know what the word masquerading means. Like, she's always representing what's not there. So I'm here to say that Sonke doesn't own a car. Sonke is full of herself and anything else.
So, right?
She's weird. But by the way, she's weird. And I think she's a weirdo anyways.
So, senior barrister, if we tell Soinke to open her camera today and take us to her BMW,
Oh, there's no BMW in the parking lot. No, nothing. Nothing. Trust me.
or any other.
She will be embarrassed. Don't.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.